Mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba, ni furaha iliyoje wakati sawa na huu tunapojiunga ndani ya kipindi Kudzacha. Wenyewe wanakuambia kudzacha sena kumekucha. Ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa mwaka wa 2023, Januari, naona zimebaki sijui siku 84 mtazamaji, maana haziishi hizi siku ni nyingi. Leo hii mtazamaji, tumekuandalia mengi sana. Naambiwa leo tutakuwa na makala maalum kuhusiana na kilimo, na leo tutakuwa tunaangalia mambo na nitakwambia. Lakini the meantime, karibu sana ndani ya Kudzacha. Kabla ya kuingia kwenye mduara wa Maliwaza ambapo leo pata chimbika, lakini kwanza tuwaalike wenzetu ndani ya studio. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, babu wa Kasiaka. Shikamoo babu.
Marhaba.
Habari ya masiku?
Habari ya siku nzuri. Naam.
Ni lipi ambalo hatujalisikia labda?
Ni ya kawaida lakini kidogo inategemea unayajadili vipi. Yale yale ya kawaida tu. Yanakuja yana umbo lingine basi ya kawaida tu.
Babu, kule kwetu huyu mnyama ambaye anaitwa cat Kiingereza, Kiswahili paka, tunamuita mnyau. Sijui kikwenu kule mnamuitaje?
Hata paka tu.
Paka. Kwa lugha ya kikwenu?
Apusi.
Okay. Aha. Yaani lugha ya kikwenu kabisa, ile mother tongue yako, lugha ya mama.
Sasa ndio hivyo sasa.
We. Unajua babu, ninakuja chunguza
Alikuwa anataka umwambieje baba?
huku sehemu za bara watu si rahisi kusema paka. Atakwambia pusi ama mbwa, ama kule kwetu wengine tunamuita jibo. Utasikia nani ameona dogi yangu hapa? Kitu sawa, unajua kwa wengine huwa ni tofauti.
Tofauti.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Nakuona wa smile mama.
Sina kujua. Wataka kutia vitunguu saumu, pilipili manga, vidoido vidoido.
Mama, kule kwenu paka mumuitaje kilugha ya kwenu? Mimi ni Mdigo, kule kwetu paka tunamuita mnyau. Mnyau, mnyau wangu wapi? Paka wangu yuko wapi? Na wewe mama kule kwenu
Utamwita itawambaka.
ita wambaka.
Wambaka ama itawambaka?
Itawambaka.
Ita wambaka.
Mbaka.
Mbaka. Wi. Unajua kwa nini mama nimeuliza hivi kabla kwa Kamche? Kuna jamaa ambaye ameombeleza paka wake. Huyu paka alifariki baada ya kukinyagwa na baiskeli. Sasa akaandika pale disco matanga nini. Kamche, nirudi kwako. Mambo dada.
Poa.
Mama alikufundisha Uafrika, naona siku hizi uko juu, lakini
Mwenyewe ni Athene.
Yatakana.
Mtambe ninavyotaka mie.
Alafu wajua kumechisha si kwa chini wala kwa juu.
Mtambe ninavyotaka.
Uko salama lakini sister?
Mzima unavyoniona.
Inapendeza. Kwa hiyo leo tutarajia nini asubuhi? Maana ukimwona Kamche amkuja hivi juu hapa, hapatumi mtoto dukani.
Mi kabla tuseme lolote nataka nikumbuke salamu. Juzi ninakwenda mkahawa mwingine, sitataja. Sitaki kufanya mauzo ya bure hapa. Nakwenda mkahawa mwingine nakutana na jamaa wawili. Majina yao nani na nani? Majina yao ni Geoffrey na Saimo. Wakasema tuwapenda sana kutizama Kudzacha. Tusalimie mama, tusalimie Rashidi, tusalimie babu wa Kasiaka. Kwa hivyo salamu zimfika Geoffrey na Saimo. Niliona maeneo ya kujivinjari mahali fulani, sitataja, niruhusuni tu nisitaje, hatutaruhusiwa hapa, lakini salamu zenu zimfika na shukran sana kwa kuweza kutegea Kudzacha. Karibuni. Ndo sasa tuanze ama vipi Mwamkondo?
Bila shaka mtazamaji, kumbuka unaweza ukatufuatilia.
Mbona hasemi ukweli? Alikuwa amealikwa, alikuwa katika hiyo
Ya mama na mwana si ingili. Acha nitafute paka wangu.
Mama ni kama tani.
Si matani, sema tujue mtoto wetu apenda na apendeza na apendwa zaidi.
Nakwenda pale nasikia naitwa Kamche, Kamche. Nasema ya Rabbi.
Kazi bora.
Natafuta pa kujificha sioni. Nikasema acha niwasalimie jamani, salamu za Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Naam.
Mtazamaji, asubuhi ya leo ndani ya mduara wa Maliwaza, by the way, kuna mtangazaji mmoja mkongwe sana wa redio KBC English Service anaitwa Catherine Ndonye. Sikuwa najua kwamba yeye ni shabiki mkubwa wa Kudzacha. Aliniambia anapenda sana hii sehemu ya mduara wa Maliwaza. Asante sana Catherine Ndonye, ni mtangazaji ambaye hufanya kile kipindi cha Sundowner kama mnamjua. Anasema yeye na Kudzacha ni kama Kamche na Dera. Na mtazamaji, asubuhi ya leo tunataka kuangazia swala muhimu sana katika jamii, na tunataka kuangazia kuhusiana na swala la talaka.
Aidhuru.
Mtazamaji, talaka si kitu kizuri kwa sababu huweza kuachanisha mume na mkewe.
Na mimi kama Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema halali anayoichukia ni talaka. Yaani talaka ni halali, lakini Mwenyezi Mungu huwa anaichukia sana. Anasema kwamba ile wakati ambapo mume anampa mke wake talaka, basi ardhi ya Mwenyezi Mungu huwa inatetemeka, lakini ni halali. Tuje katika muktadha wa kileo mtazamaji, ambapo tumesikia juzi nilikuwa najaribu kuangalia ripoti ya Kenya National Bureau of Statistics, inasema kwamba jumla ya divorce cases 668,000, yani karibu milioni, zimekuwa filed kule, na zile ambazo hazijakuwa filed ama hazijawasilishwa hatuzijui mtazamaji. Na ndiposa asubuhi ya leo tunauliza mtazamaji, mimi ninapokosana na mke wangu na tunataka ku part ways, kila mtu ashike njia yake, je, kuna haja ya mimi na yeye tukae chini eti talaka twajadiliana? Mtazamaji, je, unahisi ni sawa mimi na mke wangu tunapokosana, napotaka kumpa talaka, eti sasa tukae chini, twende hoteli kubwa kubwa, tujadiliane kuhusu ino talaka? Mimi naitwa hakuna mjadala, si mimi ndo mwenye nyumba. Nikisema unaenda, unaenda, twajadiliana nini? Tuanze na kamche leo. Leo tuanze na kamche.
Yani unkusudi, Mwamkondo unkusudi. Mimi sitaki talaka. Kama tumeingia kwenye ndoa, tumeingia kwenye ndoa. Mimi mama siku zote wanasema, yani kama waingia kwenye ndoa, huo meno yako 32 yankamilika. Yani nataka uelewe hivi. Yani wewe kama hauko tayari kuingia kwenye ndoa, utakakureresha. Endelea kureresha hivi mpaka ufike miaka 100. Kama utaingia kwenye ndoa, jua wewe ni mtu mzima. Na ukiingia kwenye ndoa, kwenye kitabu cha Biblia chenye chasema talaka yenyewe hairuhusiwi, yani haipendezi, haimpendezi Mungu. Kwa hivyo wewe kama utakuwa mwenye kuingia kwenye ndoa, mimi ninavyosema, mimi utakaponioa mimi mwenyewe tayari nishakomaa akili zangu, meno yangu 32 nje huko mdomoni. Kwa hivyo tukioana, mimi talaka sitaki kuisikia ndani ya nyumba. Yani watu ni wajitume, watu ni watu wazima. Usilete utoto wa kusumbua ndoa, ni utulie. Mama, ninakosea? Leo ninasema kama mtu mzima, si ndio?
Umetoa jambo. Na tuko hapa tutoe majambo.
Wajua kuna kitu nakisikiliza, maanake ni vema kujiuliza mwanzo talaka nini? Ni kule kutengana tu, leo nakwambia njoo tuishi, kesho ondoka. Maanake unapoangalia talaka yenyewe, kuna mwandishi mmoja sitomtaja hapa, lakini kaandika kuhusu talaka na kasema, na tafsiri tu Kiingereza kasema hivi kwamba unaposema unamtaliki mtu ni sawa na kusema kwamba uko kwenye vita mstari wa mbele, lakini sasa wewe unataka kurudi nyuma, na ukirudi nyuma wala askari wa nyuma sharti watakuwa. Manake mkenda vita mnakuwa kama mmehapa, ni kiapo kwamba mimi sitorudi nyuma hata kutokee nini. Vita twende kupigana. Sasa mtu anaposema anaamua kutaliki mwenzake, inakuwa ni kwamba amefanya maamuzi ya kama kifo. Hivyo hivyo ndivyo vile mwandishi anavyosema. Maanake ni jambo ambalo litahusu nafsi, litahusu mtu binafsi na litahusu wasiokuwemo katika ile ndoa. Waona? Sasa ndo maanake inakuwa kwamba iwe ni suluhu ya mwisho. Jambo la mwisho kwamba mambo haya yote tumeyazungumzia, tumejaribu hapa, tumejaribu hapa, tumejaribu hapa, alafu tumeshindwa. Sasa tukasema hapana, tuje hapa hapa sasa tuzungumze, tuachane. Unaona? Lakini ni vema kuzungumzia kwamba tuzungumze habari ya talaka. Ni vema. Maana katika kuzungumza talaka unaweza ukapata jibu. Na yawezekana mkasikizana kabla ya kutalikiana. Yawezekana katika kuzungumza huko mna ile mnasema talaka si kitu, lakini ni neno.
Myazungumze kabla hamjaingia kwenye ndoa.
Mimi nataka tuachane. Utanipa talaka ngapi? Msikizane. Basi katika kule kuzungumza utapata kwamba kunaweza kukapatikana suluhu. Kwa hivyo msihofu hata kama kumetokea jambo baya namna gani, msihofu kulizungumzia, maanake wakati mnalizungumzia jambo ndio mapenzi. Sababu mimi nikifanya ni hiari kwangu tu niondoke tu na jeuri na kurupuka naondoka na kwenda, wajua sasa si mapenzi. Si mapenzi kwa sababu sasa naonyesha uadui. Lakini mapenzi ni wakati ambapo mnalizungumzia hata lile zito, hata lile halifai, ndio mapenzi hayo.
Babu, nadhani nimekuelewa vizuri sana. Kabla tuingie katika mfumo mzima wa talaka ambapo ni hatua ya mwisho kwamba mshashindwa, lakini lazima kwanza muweze kuzungumza.
Naam, naam.
Lakini umekuja ukasema kwamba je, ile talaka ambazo aidha ni kopi ama ni ngapi, hapa ndio pana mjadala ama swala zima la ili talaka ndio kuna tujadiliane.
Naam, wajua kuna aina ya Kuna aina nyingi ya talaka. Mwanzo mnaweza kuwa mnataka mpeane nafasi, kila mtu apate nafasi ya yeye mwenyewe kwenda kujiangalia, naenda kujihoji, pengine katika hii ndoa mimi ndio mhusika mkubwa wa kuleta matatizo. Waona? Sasa kuna kule kuseparate, unasema time and space, wakati na nafasi huponya. Waona? Sasa mmekuja, si leo mwasema tu bwana leo ndio talaka na kupatia moja, hapana. Unakuja unasema bwana, mimi naona kama kidogo tunatatizana. Sasa mnaweza mkazungumza mkakubaliana kwamba kwa sababu tuseme tunaachana kabisa kabisa, nafikiri ni mpewe muda na nafasi nikapate kujihoji mimi mwenyewe. Kwa hivyo kuna hatua ya kwanza, kama pengine imeshindikana, unaweza kupata muda wa kujihoji na kujirudi mwenyewe, yawezekana. Kwa hivyo hatua ya kwanza huwa hiyo. Ya mwisho kabisa ile ya kusema talaka kabisa ndio ile mimi siipendi. Lakini nafikiria hapa kujadiliana, mnaweza mkapeana nafasi kama baba, nenda katulie, tuliza akili, mawazo yako yarejee, pengine jihoji, jihoji, jirudi, yawezekana tukarejeleana. Basi na kila mtu anaondoka pasina kuwa na roho kusema kwamba mimi sitorudi tena, haja hapa hajasema lolote, lakini anaondoka tu, na anapokwenda anachukua ule muda kujihoji mwenyewe na kujirudi. Hiyo ni talaka nzuri kwamba inakupatia muda na wakati. Sasa kuna ile nyingine ambayo mnapeana kwamba sasa ya pili, hatua ya pili utapata wengine sema basi tulishazungumza, lakini muda ule tukenda tukaketi, na tulipoketi hatukurudi, sikujirudia, naona kama maisha yangu bado nataka niwe na muda mwingine. Basi anakupa talaka ya kwanza. Sasa unataka kwenda na mtoto ama namna gani? Sasa unaona, yale mazungumzo na zile hatua ndizo zinaweza kunusuru ile talaka yenyewe ya kuathiri watu. Yeah.
We, mama, nadhani umetusikiza kwa umakini kabisa. Na talaka ambayo anaizungumzia babu, mimi nitasema kwamba Kiarabu inaitwa talaka rejea. Ni talaka ambayo pengine naweza mpatie ule mke wangu na baadaye nikaweza kumrejea. Hii ni talaka moja. Lakini Kamcha alikuja na nukta nzuri mama, na nimependa jinsi alivyosema kwamba tunapoingia katika ndoa tuingie kindakindaki, tusiwe na ile taasubi ya kuweza kwamba mimi naingia lakini nitaachana. Lakini sisi ni binadamu, si malaika, hatukutolewa nyongo. Kuna lolote linaweza fanyika. Sijui kwa mtazamo mzima mamangu, swala hili waliona vipi?
Swali zima, unajua watu kimbilia kuoana na hawajajua uko kuoana kuko vipi. Ni kama vile mnakwenda boxing, mnavaa gloves, we hujui utapigwa.
Na hujui mchezo wenyewe uwe kufahamu kabisa.
Kwanza hujui utapigwa wapi.
Kumbe boxer mandonga mdomo tu.
Kupata na mandonga.
Sasa mimi napenda kusema hivi, kila leo nsikia nisema tukae mezani. Ndoa ni kitu muhimu sana, na watu kichukulia mzaa, na talaka haipendwi kabisa na Mwenyezi Mungu. Sasa hilo litie kichwani, kwa nini Mungu haipendi? Kabla hatujafunga ndoa, tukae chini tuambiane tunaoana na tunaoana. Mimi sipendi tuoane kama wewe hujanitosheka mimi, afadhali ukatafute mwingine. Mawazo yenyu sasa nyinyi wawili, kila mtu atoa wazo lake, kwa sababu sitaki kuja kwako niwe siku moja tutakalia talaka. Tuikalie sasa kabla hatujaoana, ndio tukioana tujue vile tutakwenda. Maanake hapa kuna familia, kuna jamii, kuna watoto. Wale hawakutuambia sisi wao watu wazae, sisi ndio tulitaka. Twatalikiana, hawa watoto enda wapi? Hawa watoto watakuwa na picha gani? Watatukopi sisi ambao, oh, mamangu si aliolewa, hata ukienda na akaachika, kwani kuachwa ni kitu gani? Kuachwa ni kitu kibaya kibovu kabisa, manake unaanzia si wewe kupoteza miaka yako, kupoteza mali yako, kupoteza jamii yako, kutupa watoto wako, ambapo wewe wajua mke yoyote akija ndani ya nyumba, kulea mtoto wa mke mwingine ni vigumu, wa mkondo ni vigumu, manake kila mwanamke avutia kwake, manake aona baba akiingia ndani ya nyumba, dadia akiingia ndani ya nyumba, akiona mtoto wake ule, thamani yangu kuna nukta zimepungua, kwa hivyo hataki. Kwa hivyo kabla hujatoa shauri la talaka, kaeni chini kikao mbele, hamjaoana, ndio utanusuru hii ndoa, kwa sababu wakati Mwamkondo itafika mumekwaruzana kidogo, mtakuwa mmesema tuvumiliane.
Kuna jambo nilisema.
Ni kama vile ukiwa na njaa, ivumilie, ihisi kwa mbali, ibebe kama ile talaka ni maisha yako. Ni kama vile uko hospitali mgonjwa, wataka kila leo uwe na tumaini ya kwamba nitapona. Kwa hivyo mkikalia mapema, siku mkikwaruzana, mtakuwa mnasema we babu, Si uliniambia hata tukikwaruzana tusiseme talaka. Pale umerudisha
Ndo utu uzima kisha huo.
Hapo ndio utakuwa umerudisha ile pressure chini. Na we mama ukija mara kila saa wamkera mwamkondo nini nini, nataka talaka yangu, atakaa chini atuambie, mbona uliniambia talaka ni utoto? Mbona uliniambia talaka tukishazaa tuwe watu wazima, tuwe chuma kimechomelewa kashikana. Hizi talaka ni za nini? Na wewe mwenyewe tulikaa chini kabla tujafunga ndoa tukasema talaka ni adui. Talaka ni mtu wa kubomoa. Kwa nini leo wataka talaka mke wangu? Kwa nini hatukai chini tukarekebisha hii ndoa yetu bila neno talaka?
Na huku kutaliki, manake namuona babu wa Kasiaka unashabikia sana.
Unaona? Atakajibu kitu namuona.
Lakini pia nimemwona akishabikia sana akisema kwamba talaka inaweza kubaliwa kwa wakati fulani, ama inaweza tokea na isionekane ni kama ambaye haifai kabisa, inaweza tokea. Lakini huoni kama huyu mwenye kutalika atakuwa anataliki watu wangapi? Atanitaliki mimi, amtaliki mama, amtaliki nani, amtaliki nani? Wewe watafuta nini kwenye wanawake? Wewe ndio wataliki watu.
Itategemea atakuwa na wake wangapi.
Wake wangapi? Na tena hapa hapa nasema mwanaume yoyote mwenye kupenda kutoa talaka ni mwanaume ule haezi nyumba.
Ni hawa hawa kudonadona hao tulikuwa tuambiwa juzi kwenye ripoti ya wakuwa
Manake nyumba inataka subra.
Wakudonadona wewe.
nasaha. Ni hawa hawa kudonadona, hawana tofauti.
Nyumba inataka subra. Ndio tufikie mambo ya kutoa talaka. Manake hii kutoa talaka ni kama vile dunia imepasuka. We uko kwingine na mimi niko kwingine, na wewe una damu yangu na mimi nina damu yako. Unaona, tutakuwa tunahangaisha kwa sababu hapa leo Kamche huwezi niambia utatoka, au mimi Mama Maliwaza niwe na mzee Kasioka hapa. Nina damu yake na watoto naye. Naye aoe bibi mwingine, atampumbaza, atampa fikira mpaka atasahau wa watoto. Tulivyo sisi wanawake. Na mimi mwanamke wa kule nitakokwenda na wale watoto nimpate Rashidi. Rashidi anambia nakupenda wewe, sipendi watoto. Ana haki kwa sababu si wake na ajui kama mimi tutazaa na yeye. Unaona? Kwa hivyo ni nani hapa tunahangaisha? Talaka hii inahangaisha nani?
Wale watoto
Tuiangalie.
Watoto.
Na huu mtoto ni nani? Hana hatia na hajatamka na mdomo, Rashidi nizae, Mama Maliwaza nizae.
hana hatia.
Alipiga kupiga simu wala kutuma ujumbe mfupi.
Ndio mara nyingi ndio mara nyingi tunaona watoto wa kurandaranda mitaani, si hawana wazazi, wengine wana wazazi wenye hela zao, lakini kwa sababu upumbavu hatuzungumzii hili neno la talaka kando kabla tujaingia kwenye ndoa. Tujue talaka inauma na talaka ni chungu. Ndio maana saa ile tutakaa tutakuwa tuogopana. Tulisema tuseme mambo ya talaka wakati ule tukitongozana. Kwa hivyo kutakuwa na nusra. Ndio pale tuje pale babu alivyosema mweza keti kwa sababu nyi mliipinga hii talaka mapema. Mweza kaa kikao mkaambia na Rashidi kama mimi nimekosa. Na tulisema mambo ya talaka hamna. Wacha niende kwa wazazi wangu nikatulie. Kosa lile utakaoona mimi nililifanya nilidogo alifai talaka, mimi niko tayari nirudie mume wangu na kupenda.
Na hiyo babu, hiyo itakuwa ni talaka, manake naona umeitaja saa ile.
Naye mume
Hiyo ni talaka ama ni kuchukua tu mapumziko mafupi?
kupumzika.
Aha.
Hiyo si talaka.
Wacha pengine nielezee kwa sababu gani nieleza hivyo. Kwa sababu talaka yenyewe ni hatari, ni hatua ya mwisho ambayo mtu atakwenda kuifanya. Ulitaja Biblia na pengine naweza kunukuu kidogo katika Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati, sijui sura yenyewe. Alafu pia katika Agano Jipya nafikiri Mathayo akazungumzia pale. Mathayo anasema kwamba mbona Musa anauliza, kwa sababu Musa alisema katika Kumbukumbu la Torati, mwanamke kama utataka atakukosea na unataka kumtaliki, mwandikie cheti cha talaka. Unaona? Kasema mwandikie, mpe basi ushamtaliki. Katika Kumbukumbu la Torati. Ukija katika Agano Jipya, naye Yesu anakuwa na wanafunzi wake wanakuwa pale na changamoto kidogo, anataka kuambia, na mbona Musa aliwaruhusu wale waandike cheti? Aliwajibu vipi? Akamwambia kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Waona, yani tasubi ya mtu. Wajua hiki kitu kibaya, lakini wewe moyo Wataka kukifanya, lakini wajua hatari hii, lakini wewe wataka tu kwa sababu wataka kuonyesha kama ni ubabe dume, mimi ndio utajua, kama alivyosema Rashidi, mimi ndio dume, mimi ndio mwanaume wa hii nyumba.
Unakilazimisha.
Alafu mwanamke pia anajitapa kule.
Shikilia hapo babu. Haya, taasubi ya kiume, nyinyi wenye kupenda kutoa talaka ama wenye mnawawaza kutoa talaka, taasubi ya kiume hiyo mwambiwa mwache. Babu, shikilia nukta yako, naambiwa tuingie madukani kidogo na mwelekezi hapa tulipe madeni ya wenyewe, alafu tutarudi muda si muda. Usiende mbali mtazamaji.
Today, I want to show them my attitude.
Ya bwana, ni chuo kikuu cha burudani, mashavu mashavu.
Nyumbani kaumbea.
Burudani.
Twende tukacheze bango. Mama, it takes two to tango.
Na interview kali kutoka pwani.
Kucheza nawe. Baby, nimechizi nawe.
Na ukitaka tuiwashe leo.
E bwana, kila siku ya Friday ama Ijumaa ukipenda, saa 3 hadi saa 6 kamili.
Fanya kama unacheza isoko.
Kumbuka hashtag
Masha Masha.
Nyumbani kwa burudani. Usikose tegea show kali tokea.
What do you think?
I have no idea.
Miss, hello there. Can I help you with anything? Looking for someone?
No, I'm not. No, hey.
Knock it off. If you hadn't shown up earlier, I wouldn't even have met him. And you want to yell us now?
People like you are real troublemakers. You can't stay in line for 30 minutes. How did you even end up here?
How much longer is this going to take?
It's all easier said than done.
Since this isn't who I am, it's best for us all to tell the truth.
Hey, listen up.
Hello, everyone, and welcome to Engine.
How do we hear? How do we see? What makes up the air we breathe?
Let's go! Let's go!
It's technology.
Let's go! Let's grow!
Science, you and me.
Let's go! Let's go!
We're learning every day.
Let's go! Let's grow!
Let's ask, let's learn, and let's love.
And don't forget to make it fun!
Barabara kabisa mtazamaji, ikiwa ni 26 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 2 asubuhi. Shukrani sana mtazamaji kwa kuweza kuichagua runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo, na asanteni sana kwa kuitambua Kudzacha kwamba kianzilishi cha wikendi yako. Kumbuka mtazamaji, hapa ni pale ambapo tunajadili masuala muhimu ya kijamii. Unajua siku hizi ushauri unauzwa, lakini Kudzacha haiuzi ushauri mtazamaji. Unachohitajika kufanya ni kuhakikisha tu una Eka remote yako vizuri, unaweka KBC kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 hadi saa 3. Babu wa Kasiaka, Mama Maliwaza na vile vile pia Kamche Menza. Swala ambalo tunalijadili hapa mtazamaji ni kuhusiana na mfumo mzima wa talaka mtazamaji, ambapo kuna kauli kinzani mbalimbali kutoka kwetu hapa, na wewe sijui kauli yako ni ipi. Tutakuwa tunasoma baadhi ya rafa ambao tutakuwa tunazituma baadaye kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunauliza inapokuja kwamba labda kuna misukosuko katika ndoa, na misukosuko mtazamaji ni aula, huwa inatokea kwa sababu sisi ni binadamu, hatukutolewa nyongo. Lakini kama alivyosema Kamche, wewe kama ni mtu mzima unaona meno 32, basi hakikisha kwamba ukiingia katika ndoa umejifunga kibwebwe. Lakini kama bado unataka kureresha, kaa mpaka ufikishe 100. Watu siku hizi wafikisha miaka 100. Kabla kwenda mapumzikoni, Babu wa Kasiaka ulikuwa na hoja unaijenga, labda tu tuimalizie kabla kuendelea mbele.
Naam. Ni kuhusu talaka kama alivyosema dadangu kwamba ni kama kidogo tuachana tu kidogo. Utaona kwamba si kitu ambacho kinakubalika. Maanake pale pale turudi tu tena katika kile kitabu kitakatifu, utapata kwamba sasa akizungumza yeye Yesu na wanafunzi wake akawaambia kwa sababu ya nyoyo zenu ngumu, na pia akasisitiza kusema hapo mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hivyo hapo mwanzo si kitu kinakubalika, hakiko katika orodha ya mpangilio wa tabia za kiungu ama tabia za dini. Waona? Sasa naambia, kwa hivyo ni tahadhari kwamba si kitu ambacho nyinyi mtakitaka kukifanya, maanake mwanzo hata mwenyewe muumbaji hakukitaka.
Hakukitaka.
Waona? So, lakini sasa utapata kwamba kwa sababu ugumu wa mioyo mtu anakuja kama kwa mfano kama Menza utasema wajua mimi mtoto wa Kidigwa wewe unajitapa, unaona? Unasema lazima tuachane. Siku hizi watu wana ubinafsi sana. Nataka nifanye kwa sababu ni mimi. Ile tasubi, ile ego. Utajua hata mimi pia bado nimo sokoni kama ni mtoto wa kike. Utajua nimo. Kwa hivyo kuachana si nini. Lakini huku kuzungumza nilikosema ni kuzungumza kwa kuja kuangalia kuyatoa makali ya malumbano, makali ya ugomvi. Lazima mzungumze, maanake kila mnapotishia kwamba nitakuja kukuacha, mlizungumzia. Kule kuzungumzia ni kukutoa yale makali, kupunguza makali mpaka mtakapo mkifika hatua ya kusema bwana, nahitaji muda kidogo wa kujirudi. Basi hapo ina maana kwamba kuna uwezekano wa talaka isitokee kama vile wanavyotaka watu, lakini watu wataitaka kwa sababu ya ile tasubi yake. Mimi naitaka. Siku hizi tumesoma sana my individual, mimi binafsi. Unaona bwana, mimi nina akili zangu. Mtu fanya huwezi mchezea.
Naweza jiangalia mwenyewe,
Naweza jiangalia. Watu sema hivi, mimi naweza nikajitunza, nikakidhi mahitaji ya watoto na nikafanya lolote. Wanitishia nini? Unaona bwana, ile ni kiburi. Sasa kile ndio kinataka kuona. Alafu watu hawajajua kile, kuna jambo lilisema Maliwaza kwamba ndoa wazungumze mwanzo, wajua bwana, watu wanaposemezana huwa hawazungumzi mwanzo, na je, kukatokea utata twaweza kuachana? Wanaliogopa hilo. Sasa siku zote watu mambo mazuri tu, happy, wanarambishana mapenzi tu, lakini hamna mtu kuangalia na kusema na kukitokea hatari tutafanya namna gani? Wewe tukagombana na wewe kiasi ya kwamba tumegombana, utafanya namna gani? Utahiaria kuniacha ama namna gani? Hilo wanalikwepa, wanataka wazungumzie mambo mazuri mazuri tu. Sasa kukija wamegombana, basi ndio talaka inatokea. Mbona hamkuzungumzia mwanzo?
Haraka haraka.
Na ndoa watu wengi hawajaelewa. Ukimuuliza mtu bwana, ndoa nini? So, ndoa si mtu mkataba tu, mapatano tupatana mimi na mwanaume tunaishi mkataba. Lakini mimi nafikiri ndoa ni maamuzi ya hiari ambayo huambatanisha hisia na fikra zako na uunganisha pengine nyoyo pamoja. Sasa ndo maanake unapata mtu akitaka kutaliki ina athari, alisema ina athari yake kisaikolojia, utaathirika. Katika mazingira yako ya dini unaathirika. Ndio maana unaona dini hupunguza yale makali. Kwa hivyo si kitu ambacho tunasema kiwepo, lakini kama itabidi basi jadilini kabla hamjachukua hatua.
Mimi babu bado nakurudisha nyuma kidogo, maanake nataka niangalie katika huu muktadha huu, kama tunachumbiana ama kama Rashid atafuta mke ama mimi kama natafuta mume, si kuna zile tunasema ni qualities ambazo naweza kuwa nazitaka kwa mwanamume, kama nataka mrefu, kama nataka mfupi, kama nataka mweusi, kama ni mweupe, kama nataka mwenye ana pesa, kama nataka mwenye yuko vipi vipi.
Ehe.
Sasa mimi kama nitakuwa nimeamua hizi ndo qualities nataka, nataka mcha Mungu, nataka ambaye hanywi pombe mpaka akatumbukia kwenye shimo. Hizi ndizo qualities ambazo natafuta kwenye mwanamume, na pengine nikizipata Na yeye pengine alikuwa yatafuta qualities ambazo amezipata kwangu. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja, nataka tu nielewe. Yaani kitakachokuja mfanya huyu atake kuja kuniacha mimi anipe talaka. Na siku za kwanza kwanza kabisa akitafuta alisema kwamba nitatafuta msichana yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Hivi leo amempata. Kinachotuma mpaka yani yeye yaje weza kusema sikutaki tena, nataka nikupe talaka ni nini?
Wajua bwana, kuna qualities, watu wanasema qualities nzuri na qualities mbaya. Wajua vile vile kwamba zile tunazozisema ni qualities nzuri zina hatari yake. Zile nzuri, nataka mwanaume mrefu, alosoma, ana hela, mcha Mungu, bla bla, zote zile zina hatari yake. Manake unaweza ukawa mraibu wa hizo qualities nzuri. Zikikosa sunanuna.
Ehe, amba lakini mimi nitakuwa nilikukubali maana yake unazo zile qualities amba.
Tutaulizana tu kwa sababu kwa kweli umetaka hizi qualities nzuri zote zimeorodheshwa, umezipata, umeingia kwenye ndoa.
Na nimezipata na nimekubali kuingia kwenye ndoa.
Kumbuka kwamba mwanadamu dhaifu siku zote.
Kweli
Zile zile qualities tunasema hizi ndizo nzuri nitaka, kuna siku atakuja kuteleza. Atakuja teleza kidogo, kama pengine hela, umepata mtu mwenye hela, mwenye kisomo, kapata zije pungua. Waona utaathirika.
Zapungua zikienda wapi? Wewe ulikuwa unazipata wapi hizi pesa zapungua zikienda wapi?
Aha, maisha bwana ni panda shuka.
kabisa.
Maisha panda shuka.
Leo uko juu, kesho uko chini.
Naam, leo
Na maisha ni mtihani. Mara nyingi maisha ni mtihani. Hata jambo baya huwa ni mtihani, lakini sisi hatutaki kuangalia ni swali lipi linajitokeza katika ugumu huu. Tunalipigia juu tu, alishatokea bla bla, twenda. Sasa hapa tunarudi.
Yaani wewe kama nilikupata na pesa, si unawekeza vizuri, unafaa uwekeze vizuri hii pesa
Umenipata na bwana,
Lakini hizi pesa hatutawekeza milele.
uchumi menza hata duniani unatikisika.
unatikisika.
Unatikisika hata duniani. Sasa isiwe kwamba hizi qualities nzuri ulizozitaja ziwe kwamba sasa unakuwa mraibu wazo, kwamba zikipungua kidogo sasa unaona unasema siku hizi mume wangu si mzuri, mume wangu hata hutaki kufuatilia.
nataka talaka.
Na Kamche anaonekana kwa wa hiyo type.
Yaani mimi nakwambia kama mimi nilikutafuta na nikakupata, kama nilikuwa nakutaka ukiwa mrefu, babu ngoja nimalize.
Rashidi.
Kama nilikuwa nakutaka ukiwa mrefu, usipungue ukawa mfupi. Kama nilikuwa nakutaka ukiwa mweupe ama mweusi, usibadilike. Kama nilikupata ukiwa na hela, hizo hela hakikisha hazipungui, yani yabaki pale pale. Yani wewe wekeza kuwekeza. Nini mama?
Kamche, ndio Waswahili wakasema aliye juu mgoje chini. Manake nini? Wewe utazitaka na ziwepo na mustarehe kwa muda wote ule mmeoana, lakini tunasahau jambo moja, kuna mtihani ya ugonjwa. Mgonjwa yuko hapo, haezi kwenda kutafuta pesa, utamwacha
Yani wewe
na wewe ulipanga
huo ugonjwa ukikupata ni ukupata. Maanake mama siku hizi, kwani wewe lazima uende kazini ndio utengeneze pesa? Si kazi yaweza kuwa umefungua kama ni biashara zako zenye umeandika, hata kama ni watu wanakufanyia kazi na pesa yaingia.
Ngoja ni kwa Kamche, ngoja nikwambie. Yes, zote. Bahati mbaya unapata accident, una miguu na maradhi pia, ukawa kwa wheelchair.
Kuna na maradhi.
We watamani uwezi, wataka kujituma hapa na pale uwezi, na Kamche yuko hapo.
Simu mama ziko, lakini pia siku hizi simu napiga simu wewe, kazi yafanyika.
Nini simu Kamche, wajua sasa hapo tutakuja pale mimi kwa
Ama pia umuhusishe mkeo kwenye biashara zako, muhusishe mkeo.
ngoja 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 Kamche, tunasahau sisi tuenda kimungu, Mungu anavyotaka, sisi tunavyotaka. Leo Kamche, Mungu aweza kukuruzuku ukashika milioni ka shilingi 5 na akakugeuza ukawa hata ile milioni waiona tu kwa kina babu lo
Washindwa ilipenya na tundu ipi?
wa mkondo. Mimi hizi milioni zilikuwa zatembea mfukoni kwangu kama njugu karanga, lakini sasa sizioni, hazipo. Kamche, kitu muhimu cha kuzungumzia habari ya talaka, mengine unamwachia Mungu. Ukiwa ndani ya ndoa, kwanza ndoa yako ndio idumu na iwe ngumu zaidi, mweke Mungu mbele. Mungu, nipe mume mzuri, sio nyinyi mzungumze, unipe mume wa kuniheshimu, jambo muhimu, kunipa mimi stara. Na kama Mungu atatujalia tuzae, atupe uwezo wa kulea wale watoto kwa njia yako Mungu, yenye madili ya dini, sio madili ya kupotea. Mungu tena aturuzuku uwezo wako, na usiache tuadhirike. Na ukitupa maradhi, tupe yale yenye tiba, yale tuweza, yani yote yana tiba, lakini yale yasiyokuwa yatulaze juu ya vitanda. Kwa sababu leo Kamche, wacha nikwambie, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya mtu kuwa mgonjwa. Na hili vile vile kama babu alivyosema, watu hawakai chini wakazungumza. Hii ndoa kabla mjaoana, nyinyi jipeni miezi yenu mitatu, Mwalizungumzia tu, hapo ndio utajua hapa kuna mke na kuna mume. Tukiwa wagonjwa utakuwaje? Ah, bebi, hakuna shida. Hata ukiwa juu ya wheelchair, mimi niko nitakuwa naenda kazi.
Hey.
Yes.
Ndio pale ninapokuambia mimi mama, ngoja mama mwajifanya hamtaki kuelewa nyinyi.
Kamche wangu.
Hamjui tuweza zungumza hapa leo kisha baada ya miezi mitatu nikabadilika nikawa si mimi tena nilikuwa ninazungumza juzi.
Yes.
Ni kitu gani kitakubadilisha labda?
Isha.
Nikakwambia nilikupata kwa na pesa, ukaniambia hizi pesa zangu zikiisha, nikamwambia usijali nitabaki na wewe.
Ehe.
Pesa zikiisha nikapotea. Si mwajua hilo liko.
Lipo.
Lipo, lakini naye na kipigo chake.
Sasa mbona mwasema tujadili kuhusu talaka?
Wajua, tuangalie pia hiyo ina kipigo chake. Leo hii sisi sote tumesimamiwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu Mwenyezi Mungu anakichukia kama kutokuwa mstamilivu na kama kuwa kudhalilisha mtu mwingine. Mungu hapendi.
Pengine niongeze, kuna jambo pale.
Ehe.
Wajua wakati mara nyingi ndoa, hamna ndoa iliyo haina tatizo.
Kamili.
Perfect.
Hamna.
Hamna. Ni nyinyi
Sasa wajua tunachofanya sisi huwa hatutaki kujifunza kutoka ndoa. Ni kama shule bwana, inapanda shuka zake. Sasa sisi tunataka kitu ambacho tunakiita takatifu, waona, ambapo mimi kwa kweli kibinadamu hakipo. Kinakuwa kitakatifu aje? Kinakuwa kitakatifu wakati ambapo twaweza kukabiliana na changamoto zilizomo.
nacho. Ehe.
Sasa ule utakatifu wako unaonekana wakati ambapo unakabiliana na ile changamoto.
Ni changamoto.
Unapoiweza sasa unakuwa. Haina kikomo kwamba kuna siku ndoa itakuwa kamilifu, haina kikomo. Kila siku mtihani, kila siku mtihani. Mtu anapoondoka tusema kurupuke. Ulivyosema, nilikupata na hela, hela zimeisha, basi mimi nitakuwa na wewe tu vizuri vizuri. Alafu kesho haupo.
Haupo, umekurupuka
Umekurupuka.
Ndio na pia kuzungumza talaka ni kama hivyo, haimaanishi ati mkizungumzia talaka kabla mjaingia kwenye ndoa ndio ikifika ile siku kama atakakutaliki atakumbuka, wao juzi nilimwambia sitamwacha na mwachaje.
Sasa wewe
Iweza badilika na akakuacha.
Akakurupuka. Sasa kule kukurupuka, la kwanza anakwepa kukabiliana na tatizo lile. Hataki kukabiliana, analikwepa kabisa. Na vile vile hataki kusoma mengi kuhusiana na hii changamoto.
na hii changamoto
Sasa anakwepa. Na ukienda alafu kutana na lile tatizo lile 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 likwepa huku kwingine. Sasa utakuwa ni waku hili nalo limekuwa gumu kama lile, ukimbie tena.
Ndio mimi nikarudi pale pa kusema kila mtu ni mtu mzima, tulia pale pale ulipo.
Sasa utu uzima unakuwa hapa hivi. Hebu niongezee kidogo. Utu uzima unakuwa wakati ambapo ninaweza nikawa kuweza kubalance uzuri na ubaya. Sababu hii mtu mmoja alisema kwamba kile kitu wazungu wanasema weakness. Ile weakness, upungufu ule. Upungufu ni kama strength ambayo inahitaji kulelewa ikue. Si kwamba sasa mbaya. A weakness is a strength that has a mature strength. Hii sasa lazima ile upungufu. Kila mtu ana upungufu. Alafu strength ni kitu ambacho unaendeleza. Sasa watu hawapendi kukuza upungufu.
kukuza.
Wanaukimbia. Na ikiwa sasa amepungukiwa bwana, mimi naondoka.
Naondoka, wenda wapi?
Sasa hapo ndo hutajifunza na ndoa haiwezi kuwepo bwana.
Utamaliza dunia mzima.
Alafu kuna swala moja pia limejitokeza babu. Umezungumzia kuhusiana na taasubi kwamba katika karne ya kileo, nadhani unamuona Kamche anavyozungumza na unamuona Rashid anavyozungumza.
Ndio.
Ni kama kuna taasubi fulani akishaamua kwamba mimi ni hivi ni hivi.
Ni hivyo, ni hivyo, arudi nyuma na
Sawa babu, sikatai kwamba lazima tuweze kukaa kushauriana, kwa sababu mimi nitakubaliana na nyinyi kwamba hakuna ndoa itakuwa nzuri kama leo hii tumezaa watoto, baba ametengana, mama yuko kivyake, hawa watoto watalewa katika malezi mabaya sana.
mabovu.
Sana.
Unakuta kwamba watoto wanakuja kuwa wahalifu, wanakuja kuwa washerati, wanakuja kuwa vitu tofauti tofauti.
Kila kitu.
Lakini babu, sasa kuna swala hapa linakuja, mimi sitaki ino talaka, nataka huyu mke wangu ni mzike anizike. Lakini babu, kama tulivyosema kwamba sisi sote ni binadamu, hakuna aliyenyooka, sote tuko kombo kombo.
Ni kweli.
Babu, inafikia wakati na mama ambapo unashindwa kujizuia, mimi nitamtesa huyu mtoto wa kwao, kwao alikuwa hateseki, kwa nini basi tusiachane? So linapofika hili najadiliana naye nini, na naona kwamba huyu mtoto namtesa
Mtoto wa wenyewe.
kwa wenyewe,
Mtoto wewe wenyewe
Wewe mwenyewe unaamua
naona kabisa
wamtesa, wewe wamtesa.
unamtesa.
Na kwa nini umtese?
Pengine alinukuu vitabu akasema wakati mwingine ugumu wa moyo.
Tuje hapo, kwa nini umtese? Aone mtoto.
So, mama, unajua huu moyo huwezi ulazimisha, inafika mahali umekwama, na ukiulazimisha unaharibu.
Sasa turejelee pale.
Ngoja kidogo babu. Unaona, ziko kwenye dini. Ni sisi yani binadamu tumekuwa si watu wa kuelewa na ni watu si wa kurejea nyuma. Unaona Mwamkondo, kama dini yetu Kiislamu unaambua kitu kikikuudhi, shika udhu, Swali raka mbili. Umemshirikisha Mungu, umemkumbatia Mungu. Kwa hivyo lazima suluhu itapatikana. Na unaambiwa kama una hasira sana katika hii dini, umekaa chini, kamche amekuchokora, simama, chukua tama la maji, piga. Umemkumbatia wale malaika Mungu amekuteremshia wakusuluhishe. Sisi wote binadamu, kwanza kizazi cha sasa, hatujui subra, hatujui kunyanyasa, hatujui dhulma. Na Mwenyezi Mungu amekataa dhulma. Manake wewe Kamche, vile umekuja umesema vizuri juu kuna watu aina hiyo. Useme pesa zikisha nitaondoka. Wako wengi sana. Unasahau hii dhulma, Mwenyezi Mungu kwake haisahau. Iko pale pale. Sasa atakupa mtihani mpaka watu waseme Kamche ni nini mbaya kwa? Hakuna ubaya wote. Ni pale nyuma ulivyokosea. Manake wewe ukimwacha Rashid mtoto wa kiume, kwa sababu wewe unajiona bado rangi na kukubali, kioo kinakwambia ni Kamche tu, hamna kitu kingine, kivuli chako kiwelewele ukikiangalia waona umetosha. Mwenyezi Mungu atakupa mtihani. Lazima, na utajuta na utajiuliza kwa nini ulitoka pale. Manake wewe hukujua huyu uchungu ule atakuwa nao. Unaweza fanya atoke duniani wakati bado. Utamfanya aache familia yake, aharibu nyumba yake wakati bado, na amwezi ruzuku. Ni nyinyi wenyewe kuleta mkataba, mupeleke ndoa yataka iende na ibada ya Mwenyezi Mungu. Ndoa haitaki muiletee uzungu mwingi na mambo yetu ya kibinadamu sana, tukasahau yeye alisema tuoane. Kwa nini alikataa zinaa? Na kwa nini wataka kumwacha huyu kiumbe chake amekiumba akakuoa umfanye arudi kwa zinaa? We utoki patupu, utakwenda umemwacha Rashid umpate Mzee Kasio akwambia kwanza mimi nimekula life mama, na mimi naanza kukupeleka zaidi ya Mwamkondo. Unakaa naye hivi, mathalan ya maneno anatokea, anakufa. Kamche wanza, oh, kule nilikimbilia, ningejua ndaishi, lakini ndoa imezidi kuwa mrama. Wasema acha nitafute mwingine. Ndio uenda kule watafuta. Sasa wewe ushakosa hata kukupenda juu binadamu wa kuona. Kamche aolewa kila leo. Kila leo Kamche aolewa.
Mwenye kutoa talaka sana sana nani hapa mama? Maana naona umetuingilia sisi wanawake.
Ni mume, ni mume.
Mume, mume.
Mume, mbona waingilia wanawake sana?
Lakini nyinyi pia mwazitisha.
Kwa nini? Kwa sababu sisi hawa wanaume
Babu akasema nisaidie. Huyu mama yatetea wanaume sana, hata kama wanaume wana makosa.
ngoja, sikutetea wanaume. Ndio nakwambia ndoa za zenyu.
Kwani mimi nitaamka tu nikupe talaka?
Ngoja, ngoja Mwamkondo, twende na Kamche vile ataka.
Sasa pengine makosa wewe mume.
Ndoa zinakuwa talaka zenyu mkioana mmalize hata miezi mitatu. Juzi nikwambia miaka 5, kaniambia mama hata miezi 3. Why? Hamna dini. Roho yenu hamjaeka hapa. Ujue mimi nikifanya hii simuudhi Mwamkondo peke yake. Sitesi watoto wangu, natesa mpaka Mwenyezi Mungu ule anasimama anatuona, ametuumba. Kwa nini mimi nifanye hivyo? Kwa hivyo wewe mtoto wa kike una nafasi kubwa kila siku Kamche mimi kukwambia Mungu ametupa kipawa. Unajua Mwamkondo zaandika talaka hapa juu ya meza, wewe ukazungumza ukamnyenyekea mpaka Mwenyezi Mungu akwambia usimpigie mwana mtoto wa kike magoti.
Kwani mimi ndimi, kwani ati mimi nimpigie magoti?
Usipigie.
Kwani mimi ndimi ninayeshabikia ndoa peke yake? Yaani yeye tuko kwenye ndoa hivi afurahi mpaka mimi nimpigie magoti?
Sasa wewe
Mtoto wa kike ndo unabeba ndoa.
Yuandika talaka.
ndio driver ule unashikilia ile steering.
Sasa naye yuandika talaka, nitamfanyaje mimi?
Anaandika talaka kwa sababu gani? Jiulize kwa nini andike talaka? Ni mimi Kamche yes.
Hata pengine yeye ndo mwenye makosa, pengine yeye ndo alinikosea na mimi nikasema wajionyesha jeuri, wajua jeuri hapa kwangu ndo depo na kuonyesha. Sasa mimi nikimwonyesha jeuri yangu, yaniandikia talaka.
Kuna sasa yeye Mwamkondo akifanya vile, wangapi warudishwa na mashehe na masharifu na makadhi na maimamu na pia nini mapasta, makasisi wengi warudishe hizi ndoa.
Ukienda leo Kamche Rashid akienda aseme mimi nampenda mke wangu na mke wangu hivi, ukifika pale wafunguliwa Biblia, unakula hiyo Biblia, unafunguliwa msaafu, unaramba, unasikia utamu. Wewe mwenyewe ndio arudi kuomba msamaha.
Mama wajua, babu, kabla uongee pengine utajumuisha na hili hii point yangu. Mama wajua wanaume wengi pengine kama kwenye ndoa kuna mtafaruku hivi. Unajua wanaume wengi ndio huwa hawapendi kwenda kutafuta ushauri, kwenda kujihusisha ama kwenda kwa kadhi, kwenda kwa pasta. Huwa wanaume hawataki. Mimi mwanamke nitajibeba niende nikaeleze shida zangu, nieleze. Niambiwe haya wajua nini? Basi nenda kamwambie mumeo kwamba siku fulani mje mkutane na pasta ama mje mkutane na kadhi.
Good, uko sawa.
Nitarudi nyumbani mimi nikaongee mme hata azimu hata za kwenda. Sasa pale nani naye mwenye makosa babu?
Kamche ni mume, ni kweli
Wajua kwa nini wanaume wengi kwa kweli, umesema kweli, hawapendi kwenda ushauri hata nini, hawataki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tasubi. Kama tulivyosema, lazima bwana, tasubi ni tatizo kubwa sana kwa
Hizi tasubi mtaziacha.
sana, na si wengi tunazo subra, ni
mwanadamu. Tatizo kubwa sana kwa nyanja zote. Si ndoa tu, si wapi, si siasani, wapi.
si kazini, si wapi,
Tasubi si kazini, msikitini, kanisani, inatatiza. Sasa unaona kwa nini wanaume hawapendi kwenda katika kupata ushauri ni kwamba mwanamume siku zote anajua yeye anajua kusuluhisha mambo yake na usuluhisha kwa mawazo.
Yeye ndiye anajifanya kichwa
Na mwanamume hapendi kwenda atende kuambiwa bwana hapo umekosea.
hapa, umekosea,
Manake wanaume sisi wenyewe pia hatujui kusaidiana katika kutatua hili swala. Manake akija Rashidi kwangu ana tatizo, tamuuliza Rashidi, mwanamume mzima na akili zako unakuja hapa kuniambia habari za mwanamke ambapo wewe ungeweza Sasa yeye anaogopa kama mwanaume na bwana.
ungeweza, anaogopa
Alafu angalia dini zetu pia zinasema, Kikristo inasema mwanamume ndio kichwa. Unaona, unapompatia mtu jukumu la kwamba yeye ni kichwa, kwa hivyo wote kwenda kushauri kichwa vipi?
na utamwambia nini?
Ndio maana mwamea pembe.
Sasa kwa sababu wewe yeye sasa unapata kwamba tatizo la ndoa na talaka lina wahusika wote, washikadau wote, jamii imo, dini imo, marafiki wamo, serikali imo.
Sikumea pembe.
Sasa hawa watu wote ukiangalia wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakachangia kuwepo kwa talaka za haraka haraka. Wakachangia. Kwa mfano twende kama jamii zetu sasa hazizungumzii suala la ndoa kama zamani. Wamejiondoa.
Wameichukua juu juu,
Na haswa watoto tukienda shuleni tunachukuliwa kwamba tukisoma tupate kazi tuoe basi maisha mazuri. Lakini hamna mtu ambaye anakuja kuwaelezeni watoto wa kike kama tulivyosema, hakuna makumbwi, hakuna kina shangazi. Sasa ndoa Kidigo ilikuwa namna gani?
hakuna masogora masomo,
Kiduruma walikuwa wanasema namna gani? Na Washirazi, yani sasa ile hakuna. Sasa unaona wakati jamii imejitoa basi ndoa inabaki tu. Sasa kila mtu anaweza
inalewalewa.
Ya leo hapana.
kuja na maoni yake, akaweka hili akaweka hili, wenyewe mnakwenda kwenye mtandao na kadhalika.
Lakini si wajua pia karne nayo yabadilika. Mimi nataka uzungumze ndoa yabadilika na karne pia nayo yabadilika.
Sasa ngoja nikueleze. Sasa mambo ya karne haijabadilika, maanake Qur'ani na Biblia hazijabadilika.
Ndoa ni ile ile, sheria ya kuoana ni ile ile,
Ndoa ni ile, mwanadamu ni yule. Acha teknolojia hii inatutangaza. Sisi ni bado wale wale.
wale wale Kamche.
Mwanadamu ni yule yule. Sasa kile kinachohitajika ni kwa sababu
Sasa babu, kwa sababu tuko katika hii karne ya teknolojia na changamoto za ndoa ndo zimezidi sana kwa sababu ya hii teknolojia yenye mwahitaji nyinyi. Changamoto nazo zabadilika kila uchao, zaja mpya zaja mpya kwa sababu ya hii mitandao, na hiyo ndio yavunja ndoa. Sasa msituambie kuhusu karne ya zamani, sijui kulifanyika nani kukaenda nani, tuambieni. Yani leo ninapata simu, mume wangu yapigiwa simu pale na mwanamke. Hivyo alikuwa hamvioni kitambo, alikuwa hata kama kufanya anafanya kwa chini kwa chini.
Sasa kitambo, angalia, alisema Maliwaza, nafikiri mwanamke, tumesema hapa mwanamke ndiye ndoa, mwanamke ndiye nyumba.
Ndio ndoa.
Ona, zamani hapo awali ilikuwa kwamba huwezi sikia talaka talaka. Nikupe mfano katika nchi za Kiislamu ambapo kuna ndoa ya mitara, talaka si kama nchi za Kikristo. Kwa nini wameweza kudhibiti kwa kiasi fulani? Kwa sababu mwanamke ndio mwenye usukani. Sasa kama pengine tukosana bila kuathiri mtu, basi mwanamke anaruhusu kaoe. Hata wengine kuna culture zingine anakwenda kwao na kuletea msichana. Anajua mimi tabia zangu haziendani na hapa, lakini sitaki kujiondoa ama nitalikiwe, afadhali niwepo lakini huyu atimiziwe kinacho.
Kile anacho
Sasa utapata wanawake ndio walikuwa wanatengeza ile.
Kwa nini lazima mimi nibadilike? Kwa nini huyo mume asibadilike?
Sasa angalia,
wewe ndio utamfanya badilike.
wewe umehiaria kufanya hivyo.
Kamche,
Pengine wewe umegundua kwamba mimi pengine hapa nakosea.
ndio ukakubali kuolewa
Waona? Wanaume wengine nao hufanya hivi, akiona kama amekosea anakimbia.
nyumba kweli.
Atakimbia na akwende kwingine. Alisema Maliwaza, akipata kule analelewa vizuri, huko ndiko anakwama na atasahau kule.
Waona? Sasa hivi vitu wote tuangalie washikadau wanalizungumzia namna gani swala la ndoa, swala la talaka.
Wanaume wana raha, yani wanaweza kuwa na nyumba nne, akiona Kamche hampi sima nzuri, atakula sima nyingine kwengine.
Na wewe kwa nini usimpe sima nzuri?
Mbona mimi sipewe hiyo nafasi kama huyu anipi pesa za
Kwani hauna gere?
Sasa ngoja
kutosha, anaenda kule kwengine.
Kwani hauna gere?
nikupe kisa kidogo cha Biblia. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Wanne. Na mke wake Raheli na mwingine Lea, sio? Wakati huyu Lea alijua kwamba hapati mtoto, alienda akamchukua mjakazi wake akampa. Na yule Raheli tena akafanya hivyo. Hawa walikuwa wanawake wa aina gani? Sasa hiyo karne ya zamani. Sasa hii ya kwenyu mnaweza hivyo? Hamwezi.
Hamwezi. Na ndio ndoa hawaiwezi.
Kwa nini?
Labda kuna swala ambalo limejitokeza hapa. Na sijui kwa nini Kamche hata
Mwamkondo, sijui nikwambie ushikilie nukta yako kidogo kwanza.
Aha.
Naambiwa hapa twafaa tuingie mapumziko mafupi, twende madukani. Kuna deni kubwa sana twafaa tuilipe.
Lazima watu walipe.
Kwa hivyo mtazamaji, mapumziko mafupi, lakini tegea.
Kupata rudisha pesa za Masai kama skiza tune yako, bonyeza *811*962#.
Sie, iko mtu nasirisha mimi sana. Nasikia? Sema okay? Kama semi achukui, mimi napeleka pesa benki. Nafika benki, napatia pesa, alafu mtu mwingine nakuja nasema nataka loan, napatiwa ile pesa. Sasa mimi nashinda, kwani mimi naleta pesa yangu wewe napatia mtu mwingine? Sie?
Kupata rudisha pesa za Masai, bonyeza *811*962#. *811*962#.
I have a beautiful daughter.
Now put that daughter in my shoes.
She cannot make wrong choices like you.
Unaona Niki na Mama Stacy karibu watapigana, wapigana vibaya sana.
I have a story for you guys. Make sure that you tune in. Don't miss this one. She's about to expose George.
We attract so many enemies. Are you taking the job or not?
Ni job ya kufanya nini? Amekuja kuku upgrade ufanywe the new general manager. Unafanya nini hapa? Utalala ndani. Now get out. What?
I think it will be helpful.
Wiki hii kwenye Mkulima tuna mseto kamili wa ukuzi wa kabeji na kitunguu.
Kwa kupanda cabbage, kwanza shamba lazima utayarishe mapema, uchimbe, ipumzike kidogo kama wiki 3 hivi, unatakata mashimo, unaweka bolea, na ikifika sasa wakati wa kupanda, ndio sasa unaongezea fertilizer, una mix na ile bolea yenye uliweka ile ya ng'ombe, ndio sasa unamwaga maji wakati wa sana sana wakati wa jua tunamwaga maji, tunapanda masaa ya jioni.
Usikose kujiunga nasi Jumamosi saa 10:30 hapa KBC Channel 1. Tukuze mboga hizi.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye mzunguko wa mwisho wa kipindi Kudzacha, ikiwa ni mduara wa Maliwaza.
Mshairi mmoja aliimba akasema, na tupeane talaka palipofika patosha, mapenzi ya kusumbua na mimi yamenichosha. Lakini Kamche asema hapatoki talaka mtu hapa, mtazamaji.
Yes.
Wewe kama
Anasema tutabanana hapa hapa mpaka ufikishe miaka 100. Mtazamaji, zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook KBC Channel 1 TV, kwenye Instagram na kwenye Twitter. Kabla ya kuweza kuendeleza nukta ambayo nilikuwa nimeibakisha, labda tu tuangalie wa Kenya, watazamaji wetu wa kipindi hiki wana maoni gani kuhusiana na mjadala hewani kwa sasa, ambapo tunazungumzia, mtazamaji, swala hili. Je, inapofika wakati tumechokana, ni wakati ambapo cheti kiandikwe, mtazamaji? Sio cheti cha ardhi, sio cheti cha kwenda benki kuchukua pesa, ni cheti cha watu kupeana mwanya, nenda kwenu nibaki kwetu. Lakini kwanza Kamche, labda kwenye mitandao wa Kenya wanasemaje?
Jumbe nyingi hapa. Vedro Korira anasema ni vyema, ingawa kumbuka mada leo ni kama mnaweza kuzungumzia swala la talaka. Anasema ni vyema ingawa anayetoa hilo wazo anafaa kufikiria kuhusu matokeo ya mwenzake anapoanza kuongea. Collins Store anasema ni vizuri, that's a genuine way of ending relationship. Talk about divorce first before doing it. Mambo ya kufuatana fuatana thereafter, no. Sudi B anasema siku hizi kuna wengi wanaishi contract sana sana walai. Kwa upande wangu nitasema kujadiliana itakuwa ni sawa, maana italeta usawa kati ya mke na mme, pia bado italinda heshima kati yenu. Melvin Melo anasema ni vyema, ila kama mlikuwa mmejaliwa na watoto nao pia mkae muandae kisaikolojia kwanza. Kimeto anasema sio vyema, kwani mlikuwa mmeweka kwa gumzo kabla kuona kutakuwa na talaka. Ndo hayo yangu, nasema ukiingia ushaingia, mtu mzima jitume.
Utoki.
Aya, kaka Steve anasema swala tata hili linahitaji kutatua bila ubinafsi, japo kwa hekima na busara. Mara nyingi wanawake kwa ujumla, hasa wajane waliopewa talaka, swala la urithi na wa mali ni ngumu sana kutatua, wengi hutupwa nje ya shughuli nzima. Huyu ameleta swala zima la urithi, kama mtakuwa mmetalakiana alafu ikifika wakati wa itakuwa vipi?
Kwa shares.
Kuna ujumbe mmoja hapa ambao sitaki kuupita. Nimeungwa mkono hapa. Nikirono anasema Kamche leo na kuunga mkono. Asante sana kwa kuambia ukweli ngulusumu wote wanaopanga kutalakiana kabla aoe. Mnakaa mnazungumza kutalakiana, hamjaingia kwenye ndoa, mnazungumza kutalakiana.
Yes. Hiyo ni maisha, ni kama vile unakata insurance yako ya kulinda na moto hujaungua kwenye nyumba na umechukua insurance ya kulinda nyumba. Kwa nini ulichukua? Yeah.
Nikirono anasema asante sana kwa kuambia ukweli ngulusumu wote wanaopanga kutalakiana kabla aoe ama kaolewa. Pima maji na unga ugali, maji yasizidi.
Mapema.
Kuna ujumbe mwingine hapa, wacha nione kama nitaupata, ambao Bafu Kanyaiti Endarasha anasema talaka ni ya matajiri, nyinyi wengine ni kufukuzwa. Na hii talaka ikija yanipatia pesa ama naachwa naenda zangu kavu.
Wa hivyo hivyo wapewa pesa na nani?
Ngoja, ngoja Kamche. Kuhusiana na hii talaka ina sheria zake. Kama Muislamu mimi ninapokupatia talaka itategemea pengine nimekupatia talaka ngapi, na talaka ina kipindi chake, ina expiry date. So kabla ule wakati wa hii talaka kuisha,
Unaweza rejea ukawa
lazima nikuangalie Kamche. Pengine kama umeamua kukaa ndani ya nyumba yangu, sawa, nina haki ya kukulisha, kukuvisha na hata kuangalia mayai yako, nikimaanisha pengine labda kama kuna watoto pale wametoka. Pengine umekataa, hutaki kukaa ndani ya nyumba yangu, uenda kwenu, bado nina haki ya kuweza kukuangalia mpaka kile kipindi ambacho kitaisha, sawa? Lakini tuje katika nukta moja Kamche, kwamba umekuja na swala zuri kwamba ndiyo inapofika talaka, mbona kila mtu anaelekeza kidole cha lawama kwa mwanamke? Hichi kidole cha lawama, ndiyo wapo waume katika sisi ambao pia tunastahiki sana kulaumiwa, kwa sababu wakati mwingine sisi huwa ndo tunachochea huu moto wa talaka uwake.
Wengi wenu nikiulizwa asilimia naweza sema 70 ya wanaume ndio wanaochochea.
Sawa, hayo ni maoni yako, sijui uliyachukua wapi, lakini sawa, una haki ya maoni.
kwa mtandao.
Lakini mimi nataka kuja kusisitiza kwamba mke ndio nguzo kubwa sana ya ndoa.
Tuseme huku tuende huku tuende kule, lakini bado mke anastahiki kuwa nguzo kuu sana katika ndoa. Kwa hiyo wewe mke ndio saa ingine ufanya mpaka mimi mwanamume nikafikiria vitu vingine. Swali ni je, wewe mwanamke ambao umeolewa katika ndoa, kwa nini usihakikishe kwamba misingi ya kuweza kuidhibiti ndoa? Tuambiane ukweli, ndoa ni nyinyi wanawake.
Babu wa Kasiaka, babu wa
Sisi
Mwambie wazungu walisemaje?
Kasiaka uko hapa.
Nyumba yote ikiwa na
Yani mahali popote mwanamume anapong'ara lazima mwanamke ana play percentage kubwa sana.
Mimi
Kwa hiyo
ni kweli,
nataka babu wa Kasiaka leo aseme, yeye akiwa mfano ulio hai.
kamche kataa ukubali.
Babu, nataka uniambie hawa wanaume wataka kuniambia hawachangii ndoa kuvunjika, ingawa mwasema mwanamke ni sawa, lazima ang'ang'ane ashikilie ile ndoa, lakini wanaume si wapo wengi sana wanaochangia.
Tunachangia, hatujakataa.
Sasa kama huyu ni kusudi tu la kutaka kuniudhi mimi kila siku, na roho moja jameni, yani nitabeba presha zangu mimi kama mwanamke, nitabeba presha za watoto, nitabeba presha pia za mtu mzima ambaye afanya kusudi kuniudhi mimi niondoke, lakini mimi nang'ang'ana tu kushikilia ndoa. Babu,
ndio tamu ya ndoa hiyo.
Wajua kuna
kwa mwanamke kuteseka ndio sababu ndoa, sijakwambia wala mfanya makini.
Tamu ya ndoa. Tamu ya ndoa, tamu kidole.
Wajua ameuliza Rashidi swali zuri na umechangia kwamba mbona inakuwa wanawake wanawake wanawake. Wajua kwa kweli kabisa tukiangalia mwanamke maumbile yake, mwanamke ni mtu wa hisia na ni mihemko haraka sana. Mwanamke huhemuka haraka sana. Wajua jambo hata dogo tu mwanamke anaweza akalifafanua sana. Nataka nikupate mfano kwa nini nasema hivyo. Ulifanywa utafiti na pengine ukiufanya pia utakuja kugundua kwamba mwanamke ni wa kawaida, mwanamke anazungumza mambo mengi sana kumzidi mwanaume. Ndio maana yake wanaume wengine ambao wakiwa katika ugomvi, asipotaka kuzungumza na mwanamke kwa sababu anakuwa na uchache wa maneno, hutumia ngumi ama kumfukuza. Sababu uchache wa maneno. Sasa ajui, kwa sababu mwanamke anaweza kumkabili kwa maneno.
Mpaka akajiona yeye ni zero.
Mwanamke anazungumza neno bila kumeza, bila kumeza. Hilo ni tatizo ambalo liko katika ndoa. Emotions za mwanamke zinakuwa wakati mwingine juu sana. Na mwanaume akiona emotions za mwanamke zimekuwa juu, mambo mawili hufanya. Either aje kwa nyumba na awe tu pale kimya afanye lolote. Wewe mwenyewe anze kusoma dalili. Ama anakuwa na kile kitu anasema withdraw. Withdraw, anajitoa kabisa, hachangii popote, hafanyi lolote. Unajua huyu bwana akakasirika huyu. Unaona? Sasa hiyo ndio njia yao ya kusuluhisha. Ama mwingine apotele kwenye klabu kwenda kulewa kabisa kabisa, ajisahaulishi. Kwa hivyo utapata kwamba udhaifu wa wanaume ni huu, kwamba wakati ambapo mwanamke amekuwa na mihemko, mwanamume hajui pia naye kumtuliza. Ona, hajui kutuliza na kucontrol emotions za mwanamke. Na anaposhindwa mwanamke naye anaona umenidharau. Kama dharau imeingia basi nitaondoka katika hii nini, katika hii ndoa.
Na wajua kuna wanaume wengine wanakusudi babu, kusudi tu la kuwa kuudhi tu, akuudhi tu, akuudhi tu.
Now, sasa kuna watu wacha nikupe, kuna wanaume wabovu sana. Ndio maana yake sasa turudi katika vitabu vitakatifu kidogo vinatupa mwongozo. Ndio sababu utapata kwamba pale Yesu alisema kwamba mwanzo haikuwa hivyo. Na akasema mwanamume atamwacha mkewe tu ikiwa mwanamke amezini. Kama sio zinaa hamwezi achana. Kama mwanaume kama si zinaa mwachane. Kwa hivyo talaka haihitajiki kuwepo hata kidogo. Lakini zamani Agano la Kale,
Akizini nani? Akizini mwanamke peke yake?
kama kumetokea zinaa
Zina kwa mwanamke
Kwa mwanamke, kwa mwanamke.
katika ile ndoa yenu
Okay.
mwanamume.
imetokea zinaa, basi Agano la Kale ilikuwa hivi, mwanamume angeweza kumpatia mwanamke cheti kwa kosa lolote. Umeandaa chai lakini kikombe hiki bwana umekiangaliza huku hivi, nakupa cheti. Mwanamke hujui, nenda. Umepika chakula hujapika vizuri, nakupa cheti, ondoka. Ndio maana yake katika Agano Jipya linaambia mlisikia wakale walisema umutaliki. Huyu anasema hapana. Kwa hivyo unaona wanakuonyesha kuna wanaume wanaweza kuwa na tasubi yao ya kiume, nataka kila kitu chake, na huyo ni msumbufu sana. Yupo. Wapo wanaume kama wale wanaweza changia kwa asilimia kubwa kufanya hii talaka. Lakini wanasema mapenzi namna gani? Mapenzi huwa hivi, mapenzi hupata kuwa na mtihani mkubwa wakati kuna mtafaruku. Na watu wanapotalikiana, ina maana kwa kweli kabisa penzi halikuwepo. Maana kama halikuwepo lipo, mbona halijatuliza?
Ehe, anrudi hapa kwangu. Anrudi hapa kwangu babu.
Na pia babu,
Sio?
Santa.
tukiongezea ndio pale umekuja ukasema wanaume hawaongei zaidi.
Hey.
Sasa wao huwa kile kinakuja kwenye kichwa wanaona kifanya ndio bora.
Sasa
Kuna mwanaume atakapime mke wake na vitendo vya kukuudhi, akuone wewe kama utastahimili ama uwezi kustahimili. Lakini ukiwa ni mtoto ule umelelewa Ukapitia mashangazi, masomo, whatever, una akili, ushafunzwa kule, somo wako akwambia huyu akuletea jeuri, wa kukuletea vijembe vidogo vidogo, cheka. Na unapomcheka ndio anaudhika zaidi, lakini naye pia atapunguza, maanake ataona mimi nafikia pahali nikiongea kitu mke wangu acheka tu afurahi, kwenye achukii. Unaona, atajirekebisha yeye mwenyewe. Na pale umesema kwa nini mapenzi talaka zinatoka, ni kwa sababu nyinyi subra, ndio twasema lete subra, kwa sababu leo hii wewe umekwaruzana Mwamkondo, umeiweka kwenye mtandao, mume wako akipitapita ameona, kwa nini talaka itoki haraka haraka? Itatoka. Na penzi ni kitu la siri, yani ndoa ni kitu cha siri chako mwenyewe binafsi. Siku moja hapa ulisema hata hamutaki,
Na kama ulinijua mimi ni wa mtandao, mama, tukichumbiana ulinijua mimi ni wa mtandao, naandika andika vitu vyangu mtandaoni. Leo hii naandika, mbona wakasirika?
si ovyo vya mume wako ati vitu nyingine unabadilisha na
Lakini si ukiolewa kuna vitu tabia nyingine unabadilisha.
Ulinijua nilivyo.
vingine ngoja nikwambie Kamche hapo
Mama, ulinijua kama mimi wa kulala mpaka saa 4, wajua Kamche wa kulala mpaka saa 4, kama mimi wa kuwa napika polepole masaa mawili jikoni, ulijua Kamche wa kupika
Kama hautakubali mabadiliko, wewe ni mjinga tu.
Tena wewe usioleke, ndio sheria za ndoa. Kama wewe uwezi hivyo, Kamche ukipitia kwa somo anakupasha, anakuelekeza vizuri.
Wakubadilika sote wawili, lakini si mimi mwanamke peke yake.
Ngoja, kuna mwanaume Rashidi hapa amesema wengine hawapitii hao manyakanga, hawajuzwi, maanake wao huona wanajua kila kitu na si vyote wanajua. Ndio ukaambua nyumba ni ofisi ya mtoto wa kike. Hapo ndio ofisi yako wewe ya kuandika leo nakupa leave, leo nakufanya hivi, wewe mtoto wa kike. Lakini leave zenyewe si hizi zenye za kutoa kwa mtandao. Leave zenyewe ndio mwanaume ajirekebishe.
Mama, live zetu za kutoka kwa mtandao ni zipi?
Ndio huyu mume ajirekebishe hiyo ofu ampa, kwa sababu uko kwako leo Mwamkondo akienda anajikuta bedroom peke yake, wewe unalala na watoto, lazima litamkera na atakuja fungue mlango, mamake kuna kuaje? Ndo sitaki stress. Atakaa ajiulize ni kwa nini mke wangu ameenda bedroom kulala na watoto. Mimi sifai hata
Sisi nimuulize Kamche swali moja, maanake Kamche najua wewe Mkristo. Sijui nafikiri Methali 31 pale. Sijui, lakini inasema hivi: mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake kwa mikono yake miwili. Alafu ile Biblia ile ikasema mpumbavu. Mimi nimekuwa nikijiuliza, mbona nasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake miwili, isiseme mwanaume? Mbona isiseme? Maanake nasema. Alafu pia hii Biblia hii tu mwanzo kabisa, Mwanzo 3 inasema kwamba mwanamke ndiye aliyedanganywa na nyoka, ndio akaenda ku mumewe.
Kumdanganya mumewe.
Hii ukiangalia katikati ya maandiko yale, ina maana kwamba mwanamke anaweza kuwa na ushawishi mkubwa sana kwa mumewe. Anaweza, kama aliweza kumshawishi mpaka Adamu akaanguka katika dhambi, mbona siwezi kumshawishi Adamu akaishi maisha mazuri na hapa duniani pakawa paradiso?
na alikuwa mwogopa Mwenyezi Mungu. Na tena
Mbona isiwe hivyo? Maanake lazima hiki kitabu kinaelewa kuna tabia ambazo ni za kiume na kuna tabia ambazo za kike. Na mimi naona tabia za kike zinaweza kushawishi mwanamume.
Kweli?
na anaweza kufanya wanaume wote wakawa wazuri.
Nafikiri kubembeleza bembeleza. Ushakwenda Tanga?
Ona Kamche, unaambiwa kabla hujaingia kwa ndoa usome mume wako apenda nini, ataka nini, kuavoid hiyo talaka.
Na yeye anisoma mama, ama ni mimi peke yake? Mnajua nyinyi vile mnavyomsahau kwamba tumeingia ndoa, ndoa ni ya watu wawili.
Ngoja basi nikwambie,
Anipende nimpende,
ngoja basi nikwambie,
Yaani mwanamke ndo unafaa kuuphold jina la familia.
anijue nimjue. Kwa nini inakuwa mwanamke ndo anapewa mzigo mkubwa?
Kamche, sijamaliza.
Nitajibu.
Sijamaliza hapa. Unaona, ukishamjua mume wako akianza tu kutaka kunyanyua mguu aingie mahali pale, si sawa katika ndoa, wewe utaelewa mapema. Na wewe ukielewa mapema utammaliza huu nguvu yote, hata inyanyua mguu aingie kule, utamwambia baba, naona siku hizi ukija unshiba wala wapi, kwani ulirudi kuwa mtoto wa mama tena, uenda kwa wazazi kula huko? Atacheka akwambie. Sasa hapo ushampata, ataka kuanza. Na wewe pale sasa ndio mtoto wa kike, ndio uzuie hii talaka, utachange lifestyle. Utataka kujua Mwamkondo kule anakokwenda nini kikubwa anachofanywa kile, mimi Kamche siwezi, na huu mwanamke mwingine anakokwenda, sote tuko sawa.
Sote wanawake tumeumbwa sawa, ni lifestyle.
Na mnajua pia majukumu yamebadilika. Majukumu zamani kama mnavyosema mwanamke ndio mwenye kuangalia nyumba, kufanya vyote ni sawa, lakini mnasahau majukumu yamebadilika, ama sijui wanaume wamefanya majukumu yamebadilika. Sasa ingekuwa mimi mwanamke ndo naweza kuwa, sitakuwa head of the house per se kama inavyosemekana, lakini nikaa mimi ndo the head of the house, mimi ndo nalipa rent, mimi ndo nanunua shopping, nafanya mimi kila kitu.
Sasa hapa hatujapasahau Kamche, ndio tunakuja hivi.
Kusahau hapo. Kumbe ilikuwa mwanamume atatoka kwake anshiba, nije nimuulize unkula wapi? Kama unkula kula, si bora uzima, bora uhai.
Ni kweli na kwanza
Si ndo mahaba?
Na mimi nikienda kila nje nitaulizwa ama mimi siulizwi?
umelileta umelileta vizuri,
Sababu mimi nikienda kula nje nitaulizwa ama siulizwi mimi?
Utaulizwa.
umelileta vizuri pia hapo Kamche yenyewe kusema amekwenda, wacha nimpuuze. Hiyo unapewa tanasoma nakwambia. Ukimwona amekwenda sana, umemdekeza ski. Akiingia nyumbani wamtoa soksi, wamkata kucha, wamsugua miguu.
Msugua miguu, kuna salo naenda suguliwe miguu huko vizuri.
Akiingia sasa, si ndio namgawa hapo, ndio talaka unaitafuta itoke.
Manake mimi pia nami ninachoka, ninarauka kudzacha, ninakuja tafuta shilingi hapa, kumbe nitafika nyumbani kasugue watu maguu.
Kwani una hofu? Kwani una hofu umdekeze mume wako
Ofi yangu ya kupumzika ama ya
Wewe talaka umeitafuta mwenyewe, kwa hiyo acha kiwewe.
mwenyewe? Mimi Kamche niko hivi, ngolewa leo hata naoa dijitali na hendi ngo manake
kama ingekuwa ninaambiwa alafu mama asiniambie nimpe pesa zangu ati tuanze kupanga bajeti na pesa zangu. Kama yataka mimi nifanyia majukumu yote, mimi nikirauka kudzacha ninajitolea ninakuja tafuta shilingi yangu, asiniambie shilingi yangu iende kalipe bili ya moto ama ikafanye nini.
Hapo huyo mume ana makosa, hapo
Hapo pia mimi nakuunga mkono Kamche.
Manake majukumu yambadilika.
ana makosa kwa sababu
Kama nafaa nimchunguze, sijui ankasirika, nijue anikasirishwa na nini. Yaani mimi nina stress ninatoka kazini. Kumbe nitakuja mwangalie naona na stress huyo sijui.
Sasa mumeo
wacha hiyo lete sasa kwake.
Ni mbali. Babu akasema waongea mambo ya sasa ama ongea mambo ya zamani?
Sikia Kamche, uko sawa kabisa. Hawa sisi situalishe ni yes.
ni sisi tuwalishe,
Amefanya vile, wewe mtoto wa kike ndio akutengeza. Mimi Bwana Rashid hapa mimi naona nikikimbia hata umletei unachoka mapesa. Wamwambie mume wangu naona nalemewa, naja nachoka, shughuli nyingine za starehe za Kasarani siwezi, kwa sababu hata sina hiyo wakati wewe urambe asali ama mimi, kwa sababu ya kuchoka.
Kuchoka na kazi.
Hebu acha mimi nikuwekee kijibanda, sikupi hii hela yangu, nimeichokea kama mume wangu, kwa sababu watakanonipa tuna na kuwekea business ile faida ichunge, wazuia talaka, bado hapo ni talaka, wazuia. Kila ukipata faida nusu nilipe deni langu, umebaki na nusu. Nusu mume wangu sitaki watu wakucheke, tia mfukoni. Nusu engeza biashara yetu. Pale umezuia zinaa, umezuia
Naye ni awe ankupenda sana, manake ukampa shilingi kama hivyo, wewe yaona skati 100 za pita pale.
Toba.
zapita nini? Wenda naye, huyu ni wako Rashidi, twende.
usimwache.
Ni mashini za kompyuta tunanunua, kibanda mwenyewe anunua, wamwandikia. Na ukimwona Rashid macho yake pekupeku, ndio nakwambia msome mume wako kabla mapema, umjue. Akiona skati atizama, anakuwa anakupenda na bado mwatembea naye, wewe wamzungumzia, yashageuza shingo, angalia skati. Ni wewe kujua vile utampeleka. Umeweka kazi kama ile, usiweke skati pale ndani.
Na yeye pia afanye bidii kuhakikisha kwamba huyu mume wangu mbona nikitembei waangalie skati zaidi ya 100. Hichi anachokiangalia kwenye skati ni nini?
Nini?
Mbona na mimi nisikia apply? Wangoja nini wewe kuto apply?
Na kama yuangalia shape pengine, na mimi sina shape.
Na pia pengine Kamche unakuwa una shepu si lolote.
Nitakwenda itoa wapi?
Si ule mayai. Si ule.
Shepu Rashidi, tunapotea hapo tukiambia watu shepu, vitu vya kupita nini, ladha ya mjicho.
Mama shepu pia mvitu.
Unajua viungo vyetu vyote vina ladha zake. Namuona Kamche mzuri, wewe huwezi mfanya wako akawa mzuri kama Kamche. Wewe wampenda Kamche, umemleta, huwezi mfanya.
Pengine kuongezea hapo hapo.
Sio shepu, tabia.
Mama shepu pia dipendi.
Mwanamke ni tabia.
Hebu kidogo.
Mwanamke ni tabia.
Tabia nzuri.
Tabia tu, uzuri wanunulika.
Mama pia mwanamume ni tabia. Pia mwanamume ni tabia.
Uoni mtoto wangu ndio watu wameweka maskonsi kwa sababu ya Ataka kukompiti hawa kina Kamche. Utapata mtu anasemea getini KBC. Mwenyewe yuko hapa la bado la picha. Yuko dangara dangara. Ya nini? Ya nini shida yote hiyo? Mtoto wa kike na wa kiume ni ladha. Ndio ile unaambua ladha special. Leo ukijua mwa mkondo wangu apenda vitu vitamu vitamu madoido, zidisha, mpikie, umeavoid talaka.
Wajua
Talaka kuna njia nyingi ya kuichunga.
alafu
Tena mvalishe apendeze sana, akitoka tena leo akiambia mume wangu wangapi wamekuangalia, wataka kurudisha pressure chini, atakwambia ndo yenyewe unaambua smart smart, waambie Kamche ndio anafanya hiyo kazi.
mtume
Unazuia nini? Talaka. Talaka ni kama vile kulea mtoto. Mtoto mdogo hajui kuzungumza, lakini we mama ukienda kwa daktari wamwambia huyu mtoto wangu mgonjwa pale fulani, we ni daktari kwa sababu umemsoma ukaelewa. Ukija Rashidi, leo mtoto asikii vizuri, aumwa na wapi, namsikia na joto labda, ndio mtoto wa kiume hivyo anatakikana. Wewe akitoka tu ukijua leo Kamche huyu jamaa ameenda mahali fulani, sema siku hizi kuna maradhi ya kila aina. Unaweza weka hata mimi katika wangu asiende, ndanweta hiyo kiti hapo. Baba ushakwenda na kupenda sana, na sitaki kukuacha na sitaki kujinyonga, hebu tupime. Uko sawa? Si mimi najua nishapata fununu ama nini. Siku hiyo watoto ndapeleka kwa shangazi kama wako maid ndampatia off, ende atembee.
Enda kutembea
Sasa tuko ngapi kwa nyumba?
wawili.
Niambie kule nje enda kutafuta nini leo? Kama ni somersault tutafanya, kama ni defender leo tutapeleka.
Mama, lakini wakubaliana, kuna wengine waweza mpeti peti umpeti peti mbele nyuma pande katikati, lakini hapishi skati.
Huyo ni mwewe, hahitaji maombi huyo.
Yaani wamoja wamoja ukampambili achilia zangu.
No, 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 nimekataa. Haiwezi enda hasara hivyo vitu zote umejipa na Mwenyezi Mungu aona hiyo ni ndoa yako, wataka kuishikilia na mikono yote miwili, hatudhalilike.
Pengine si wa kwako, pengine hujapangiwa yeye, ndio maana yuenda.
Labda hakuna, ni wewe na mimi ndio tutakuwa tujajipanga. Lakini Mwenyezi Mungu wakati ufike umuoe Kamche, ameridhia na akaonyesha kama
Manake mama, wajua siku hizi huwa twazungumza, ulisema twafundishwa mitandaoni sawa, lakini huwa twaambiwa kule mitandaoni kwamba ukiona wahangaishwa sana, si wa kwako yule, si wa kwako.
Sasa niambie, siwa
Kwa nini wewe wanipenda na mimi nakupenda na wanihangaisha? Kwa nini tusiende tu kwa mstari mmoja tukajua twenda mbele, twenda mbele, kama twenda upande wa kushoto, twenda upande wa kushoto?
naye penzi naye, wacha nikumalizie penzi tamu ni lile wahangaika.
Kwa nini mimi nisikie nahangaika?
Aha. Hebu nijazie kidogo tu.
Penzi tamu babu jaza hapo,
Hebu nijazie.
Babu,
Kuna jambo.
mpe
nilidhani uko upande wa kwangu jameni.
Niko upande wako kwako, lakini ngoja nikueleze kidogo.
wacha ajaze.
Penzi tamu kama alivyosema ni la misukosuko ilo zuri sana na tumelitaja.
Mamisukosuko
Lakini kuna kitu ambacho Rashid amesema na tumeuliza kwa nini mwanamme aweze kugeuka, alafu akasema shepo pia. Wacha sema hivi, kila mwanamme, hamna mwanamme yeyote ambaye hawezi akageuka akiona mwanamke. Hamna. Hata padri. Wachana
hata wao wazini hao mapadri,
hata
Na sisi
yes,
subiri tu, subiri kidogo.
wanawake pia tukibadilika, tukiona mwanamume hapa mpita njibeba
Sasa sijamaliza.
wacha malize
vizuri, msilaumu.
Hapa tukienda mashindano tunakwenda kinyume na maumbile pia.
Haya, sikia. Mwasema mashindano. Mwanamke akibadilika akiangalia mwanamume, waambua mashindano.
Wacha tu. Sasa
Kivipi? Mimi pia nina hisia.
subiri afuta khairi. Ngoja kidogo.
yavuta heri. Naam,
Subiri wewe.
Mtazamaji, lakini wakubaliana na mimi, maanake hawa wanasema ati mwanamume ni sawa apinde shingo aangalie mke.
Si usubiri.
Mimi pia jamani, nikigeuka nikiangalia eleza babu, eleza.
Lakini sijaeleza kwa sababu gani nasema hivyo. Nataka nikueleze kwa sababu gani nasema hivyo.
Huyu anapupa sana.
Na mimi nataka nikuje tena, maanake wewe Mkristo. Na waona anapozungumzia habari za zinaa, kuzini na mwanamke moyoni, Yesu hakusema na wanawake. Alimwambia mwanamume haswa, akasema mwanamume yoyote atakayemtizama mwanamke kwa kumtamani amezini naye moyoni.
Amezidi.
Hakusema mwanamke atakayemwangalia mwanamume kwa kutamani amezini naye. Hamna. Kati hivyo hivyo tu.
na ni dhambi hiyo kuona mwanamke.
Sasa unajua watu wanakosa kujiuliza, mbona huyu jamaa anawazungumzia wanaume? Sasa tuje katika maumbile ya wanaume jinsi walivyo. Unajua hii ni somo tunaweza kwenda ndani sana. Mwanaume yoyote, wewe mtoto wa kike, tuseme nyinyi mkizaliwa mwazaliwa na mayai yenu yote. Mara moja mnaona hedhi kila mara moja kwa mwezi. Huyu bwana huyu naye maumbile yake ya kiume ni kama Kama factory. Yeye anatengeza kila wakati.
Kuku
Na ukisoma sana inamtatiza hata kufikiria. Maanake fikira zake wakati wote anataka ni wapi, namna gani, nitambe wapi, ni wapi.
ziko Kasarani.
Sasa ndio maana yake unasikia Biblia inasema usipoweza kujizuia, inamwambia mwanaume oa. Paulo sasa anasema katika Wakorintho. Sasa hii inakupatia nini? Inakuweza kwamba vile ambavyo mwanaume huangalia mambo ya wanawake ni tofauti na nyinyi vile mnawaangalia. Wao tasubi ama maumbile ya kiume upendezwa sana na kuangalia wanawake. Na si kwamba akizini basi sasa ndiye amefanya kosa, lakini kutizama tu hivi si zina. Maanake kama kutizama ni dhambi, wanaume wote jehanamu. Wote tu. Sasa hii ni maumbile yao wote.
Watizama
Sasa mwanamke ndio maanake unapata katika zamani wanawake wa zamani walikuwa werevu. Sisemi naidhinisha, lakini nafikiri walikuwa wanaangalia hatuwezi toka katika ndoa. Tutafanya namna gani tuzuie, kama tulivyosema Yakobo anakwenda anamuita mjakazi wake akasema, bwana mimi shakoma kuzaa, kamzalie. Unaona? Anazuia kuondoka katika ndoa. Wao walifikiria tofauti, lakini kizazi chetu tuko na independence, ubinafsi, tutafanya kama anavyotaka.
babu, ni mitandao, si ubinafsi, mitandao
Tunapuuza kabisa swala la kutaka kujua maumbile, swala la kutaka kujua fikra, swala la tamaduni, alafu nakuwa mimi nafanya ya kwangu, alafu asiponifanyia basi kwisha. Sasa tunakuwa na uraibu wa mapenzi. Unakuwa addicted na love. Sasa asiponi love basi ule unajua uraibu wa kitu chochote, usipokipata unasikia vibaya. Usipokipata unasikia vibaya. Sasa watu utalikia kwa sababu leo sijapendwa, sasa mimi
Uraibu mbaya.
Na tena Kamche,
nitaondoka.
Sababu na mimi uraibu wangu wa shepu.
unaweza sema hivyo unatoka.
Hey.
Ona Kamche, useme mimi ngoja Kamche,
Bado hamjanishawishi. Ati mwanamke,
Kwani tuko hapa kushawishiana.
ngoja ngoja,
ati mwanamume. Mama, naomba tuende mapumziko kidogo. Naomba tuende mapumziko kidogo tuingie madukani. Lakini swali langu sijajibiwa. Nimesema ati mwanamume ameambiwa anaweza pinda shingo angalie mwanamke skati kipita. Mimi je, naruhusiwa nami kupinda shingo nami niangalie kama amejibeba, kama ameunga?
Sasa tukakupeleka kwenye vitabu.
tukirudi nipatie hiyo nikumalizie Kamche.
Mapumziko. Alafu turudi, usiende mbali mtazamaji.
Tupumzike turudi.
Wewe soma vitabu.
Mtume kumsalia nasi tuitikia amri yake jalia.
Maisha ya sahaba Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, kama tulivyoweza kusikia, ni kuwa yalikuwa ni maisha ya kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe sisi kuwa wenye kufata vielelezo vyema katika jamii na pia mifano mema kama ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhu.
محافظة على الجمال فيكي وفيك العفة دي آية، حجابك نور محليكي.
We will run, we will reach the shine the light of the love to the ends of the earth.
You are too young, your songs are bad, so you feel disappointed. But as a musician, I don't give up. Put God first, and that's how it is. I don't get time, but in school you do music. You find that I practice musical instruments.
If cows could fly, I had a copper in my eye. If cows could fly, I had a copper in my eye.
I'm back again with a new recipe for you guys to try out. I'm going to show you guys on how to make garlic crisps. They're amazing. The flavor is amazing.
Shikamo mama, shikamo baba. But nowadays, ni aje buda, ni aje mokoro, ni aje sister, ni aje brother. Can you stop this immorality and face the
Picked by a computer from where? Eh? Omera, you have been conned.
Mtu saizi.
Ah, hapana, wachana na yeye, wachana na yeye. The fact remains that I have made 2 million and I am a 2 millionaire rich.
Bosire, the fact of the matter is you've been conned, okay? Conned. C-O-N-N-E-D. Conned.
Barabara kabisa mtazamaji, babu amenikumbusha kitu. Kuna wakati nilikuwa kule Marekani, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia Amerika. Sasa hii shingo ilikuwa inaniuma sana kwa sababu kila huku naangalia watoto wameumbika, watoto wameumbika mtazamaji, Watoto wameumbika, mashepu mashepu kweli.
Wakitembea uchi uchi.
Kwa sababu kwanza amethibitisha kweli kwamba sisi ama kweli umbile letu, tasubi yetu tumeumbwa kuweza kutizama.
Mashepu
Unatizama kitu. Sheikh Kipozeo akasema kwamba ng'ombe mzuri ni ule ambaye amenona, size namba 8. So kumche si nyinyi mliopewa jukumu la kuangalia, ni sisi. Kwa hiyo nikipinda mgongo ni ruhusa. Mtazamaji, ni awamu ya mwisho ya kipindi Kudzacha, tukizungumzia kuhusiana na swala zima hili la mjadala kuhusiana na je, inapotokea wakati ambapo divorce, talaka inataka kutoka, kuna haja ya kuweza kujadiliana. Kuna kitu kimoja muhimu sana hususan kwa vijana wenzangu ambao wanaingia katika ndoa leo hii, na mmezungumza kwamba ndoa za zamani na siku hizi ni tofauti, kwa sababu sisi siku hizi tunajikuta kwamba tunajua kila kitu, hatutaki kukelishwa kuambiwa huu ndo mwelekeo, huu ndo mwelekeo. Ndo pale mtu anajiingiza katika ndoa, alafu inafika wiki ya kwanza tu hana mafunzo ya kujua mke ni nini, ama yule mke pia hakufunzwa juu ya mke ni nini, na unapata hapa swala la talaka linaingia. Na nitakubaliana na nyinyi kwamba siku hizi ndoa zetu, hususan sisi karne ya kileo, sisi vijana, kwamba mimi naoa chini ya miezi miwili mkwaruzano umetokea pale ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Sikuwekwa chini, sikuingia kwenye skuli, shule kujua nini. Ndo pale twaingia tu, nimemwona kamche na jishepu, mimi nikaingia shepu, after 2 weeks kumbe ilikuwa kwa la masindano linapotea.
kwenye dini. Ndio nakwambia maskonzi
Alafu naona mtoto wa jirani kumbe yuko natural. Talaka inakuja.
talaka inakuja nao. Ndio pia ndikuwa namwambia Kamche, unaweza pata mume wako akiona skati kila leo anatazama miguu nini, usibabaike, ambapo wewe ukimuonesha mwamkondo uko naye unababaika Kamche. Wewe vile vile uliumbwa na Mwenyezi Mungu, mwambie hivi hivi natosheka. Manake wewe zadai talaka kwa sababu ya tulii, sababu ya shingo. Akenda huko kwenye mashindano, kwenye wenyewe zitaskonzi. Unaona Kamche, ikawa ni bure, ikawa ni kisima. Unaona, ikawa ni kisima, aridhishi mume wako. Hata yeye mwenyewe akajuta, kwa nini nimwacha mke wangu nikienda? We mwenyewe hata wajua wanaume wanasema shepu tu kwa sababu ni kileo kinyinyi.
Yapendeza macho.
Lakini wanaume wa zamani akwambia shepu wa mwanamke bedo. Umeipata?
Kama sijui kama nimepata.
Hiyo tu.
Wajua Kamche
Kitanda peke yake Kamche. Manake kwa sababu ya leo hii wewe vile unavouza matunda yako, unavoyaandaa, unayaosha masafi, ukitandika mahali pakulia unapatengeza. Unapata mwingine hayuko huko, hata akiandaa mwenyewe kwanza hajaoga, anuka vumba, hajafanya nini, mwamkono amezoea. Wewe ukishaoga tia udi bwana, kanga yako moja. Huyu atakalale na trouser, leggings, ndio mapenzi ya kisasa. Haya, watanambia nini? Hata ni wewe mtoto wa kike jitume, kwa sababu kila leo tumeumbwa, kila wakati kuna kazi yake. Wewe ukija kazini unataka ufanye kazi nzuri, ndio producer akiona aone kazi nzuri, na mkubwa naye akiona aona kazi nzuri. Kutatoka barua?
Hamna.
Hamna barua itatoka. Ndivyo hivyo hivyo maumbile yenda kama sisi sasa. Ukiwa na mume wako jaribu mdhibiti, na mwanaume ni mtu wa kumrairai kwanza. Ukilegea umpe maneno matamu, atarudi mapema na au shingo kugeuza geuza atawacha.
Manake mama, hata wewe saa ile uko nayo hauna hizo za mashindano, ama hujaumbwa na makalio shingapo kubwa. Ile ile yako inatosha. Maana mume wako aona ukipita atetereka, ule mwenye mashindano atetereki, yale yako kama yanashikilia kwenye mifupa. Unaona ni tofauti, ni vitu tu vya kuja na wewe unatakana ukabiliane navyo, ndio tuzuie talaka.
Rogers Wakoli, mimi naangalia jumbe hapa zimetumwa nyingi sana. Nasema mambo ni mengi Rashidi, usilaumu mwanamke yoyote. Naye hajaimarisha ndoa yake, kwa kuwa ndoa huwezi imarisha ukiwa peke yako, lazima muwe wawili.
Ni kweli wawili.
Rogers nakwambia unkuja niokolea, nakwambia asante sana. Nyinyi wenye kusema mwanamke, mama mwanamke, mwanamume pia yahitajika.
Bwana, hata huyo Rogers anasema
Hata tusemi sisi tunafuatilia vilivyo mambo yaliyosemwa zamani katika vitabu.
ya ukweli vya dini,
Wakati niliposema maumbile ni tofauti, mwanamume ndio kuangalia, ndio maana yake dini ya Kiislamu ikaruhusu uoane wanne. Maana ni kama waliliona hili tatizo kimaumbile, wakaona hili bwana lipo na kuzuia, ndio au ukizidisha wanne wanakuambia zinaa ile.
tatizo lipo.
Kwa sababu waliona ni kama mnyama, utamfugaje? How do you tame? Unamfugaje huyu mnyama? Mwanadamu, mwanaume, unamfugaje? Basi dini ya Kiislamu ikaruhusu wanne. Ndio maana yake tena katika Agano la Kale, katika Biblia utapata kwamba hakukuwa na ile kwamba inalaumiwa Biblia ama inalaumiwa mtu kwa kuwa na wale wafalme wa zamani walikuwa na wake wengi. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni mbinu nzuri sana ya kutaka
Lakini babu wapenda kutumia Agano la Kale, lakini nilikwambia Agano la Kale kuna sheria zingine za Agano la Kale za Musa zenye zilikuja zikasemekana si nzuri na hatufai
hapana na walai sasa mimi bado ona
Lakini uzuri kisha anarudi kwenye pia jipya, wewe
kuzifuata tena.
na kuja mpaka jipya.
uangalie kwa jipya.
Hata katika jipya sasa nitaweza kupeleka katika jipya. Katika jipya wa Korintho wa kwanza ukaangalia tu moja tu. Paulo anazungumzia mtu ambaye anachukua zuria wa babake, yani hawara, tuseme ni concubine, si mamake halisi. Na ni Agano Jipya. Na sasa Paulo anasema bwana, ule mtu mngemfukuza asiwepo, manake yuaja kanisani lakini amechukua zuria wa babake. Sasa unaona hata katika Agano wa Korintho bado walikuwa wanafanya zile tabia.
Watu atafundisha nini?
Sasa lakini ilikuwa ni kudhibiti kwamba kuwe na maadili, isionekane kama twafanya kama hayawani, waona vitu kama vile.
Kama
Lazima tudhibiti hii hali iwe nzuri ili tuwe na maadili na watu waishi vizuri katika masuala ya dini. Sasa tuje kwa swala hilo ulilolisema, mbona mwanamke asiangalie? Kuna tofauti na wanawake. Asili ya wanawake si kutizama mtu kwa macho, na akiona kwa macho ataanza kupenda na roho. Mwanaume anaona kwa macho, linaingia akilini, anataka kutenda. Kwa hivyo sasa una safari ya kutoka kwa macho mpaka moyoni ya mwanamke uchukua hatua. Mwanaume naangalia hapo hapo shataka. Hiyo ndio tofauti. Tofauti. Na kuna wanawake waangalia watu wa misuli kama sisi, unajua wembamba kama wao mishikaki, si kama wajamaa wamejaza jaza mavifua. Wanawapenda wale wenye vibonge, mejaza vifua. Mwembamba hapana. Hivyo ndivyo mwanamke anaangalia, na anaangalia vitu kwa makini. Unamuuliza unaangalia nini? Usijui mavalio, sijui nini, jinsi anavyotembea, amekiato na kadhalika.
Kiatu
Sisi hapana, shepu. Mimi ukipiga simaili hapo hapo waona tofauti ile.
tayari.
Bwana.
Babu, shikilia hapo hapo. Mtazamaji, tuna dakika 3 kuweza kutamatisha mjadala huu ndani ya mduara wa Maliwaza, lakini tunaarifiwa kwamba wakati wote kuanzia sasa tutakuwa tunaenda katika jumba la mikutano ya kimataifa la KICC ambapo Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto atakuwa anaongoza ile siku ya faragha ama ya data, ama wenyewe wanasema kwamba data privacy, ambapo hii leo mtazamaji, kauli mbiu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuimarisha maswala ya uhifadhi wa data katika uchumi huu wa kidijitali. Mtazamaji, ni hafla ambayo punde si punde tutakuwa tunakupeleka katika jumba la mikutano la KICC ambapo kiongozi wa taifa anastahiki kuandaa hafla hiyo. Labda tu kwa dakika dakika tumalize, sababu tunaambiwa hapa saa 4 saa 3 kasorobo kuna kipindi cha kilimo. Tutaangazia leo matunda madogo madogo aina ya strawberry, lakini labda tukianza na mama kwa dakika moja zilizosalia kabla tunyolewe hewani.
mimi ningependa kusema hivi, usiolewe kabla, pata mwelekezi. Kama sisi Waislamu, ukienda jamia masjid hapo msikitini, kuna ofisi ambao wanafunza wanandoa miezi 3 kabla kuingia kwenye ndoa. Hiyo nafikiri mtu anaweza pata mambo mawili matatu ya kuwasaidia. Na ukigombana na mume wako, Mrai mufike pale, na kama hawezi pia wale wana njia ya kuweza, mpaka ustadhi wengine wajua, wanajua wanapata kitu kwa Mungu kuhusiana na hiyo, wanaweza kukutembelea nyumbani kwa sababu mume hataki kuja, akapewa ushauri pale nyumbani. Ndio tuzuie talaka. Tusipende talaka na usiolewe kama uyawezi, maanake hayo ni maji ya barafu kuyaoga ndoa. Kwa hivyo
Mama umerudi kwangu mwanzo, usipende talaka. Asante. Angalau hata mnipigie makofi jamani, ninazungumza jambo la maana.
alafu
Sisi tulikwambia pale awali kwamba umezungumza jambo la maana.
Yaani amoni ninakuwa mtu mzima, yaani amoni haya mafunzo yenu siku hizi ameanza kunijenga jenga, na mimi siku hizi nikiingia kwenye ndoa angalau na lakini mimi siulizi mtu maswali, kama ukwenda shiba kashibe,
utulie,
Hebu ingia kwanza. Waingia lini mama?
kama ununa nuna ukawa kule nitakubembeleza, sikumembelezi, sina muda.
Waingia lini kwanza?
wacha nimalize, dakika ni 3, utapata zako uendelee.
Ninachoka, ninatoka.
Kwa hivyo mimi ningependa pia wewe kama ni mtoto wa kike uko katika ndoa, ndoa si kitu cha mchezo, maanake twadhulumu wale watoto, na kama unao na kama pia una, utadhulumu roho yako, utakuwa kila ukimwona mwanaume wastuka utaki kuolewa. Hapo umejinyima starehe yako ya halali ile Mungu ataka, maana yeye atakaye halali ya kuwa umeolewa. Tafadhali pata mshauri, pata mtu wa kukuelekeza. Chukua hayo kamche asema ya zamani, lete kidogo, alafu chukua kidogo yako uweke, na wachana na mtandao. Penzi alitaki mtandao. Wale wenye kutaka kujenga nyumba zao, na waomba kwa hisani zenyu, na kama nimewakosea mnisamehe. Musiweke mambo ya ndani ya nyumba yako na mume wako katika mtandao. Hiyo utakuwa hujajenga ukuta, utakuwa
Hata mama kama tumeenda kutembea tuseme niko na mtu wangu hapa
ya nini? Hasad. Hiyo iko mpaka kwa kitabu cha Biblia. Unaambiwa kwanza mke wako mzuri aji. Wewe ujiulize kwa nini watu wavaa mabuibui wakaficha. Uzuri wako ni mume wako auone na aujue ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba.
Na sisi wenye hatuvai buibui.
Sasa mama, na sisi ambao tumezoea kuangalia shape ndio tuwe tutaziona vipi hizi shape kama
Sasa hizo na wewe Mwamkondo umekuja vizuri.
Na hao wenye kutupatia mitandaoni.
Angalia wenye kujitanda wakajistiri, si ndio? Na wasiojistiri
kuna tofauti?
Mama, unajua wanaume siku hizi tutawapata mitandaoni.
tofauti kubwa sana.
Sasa ukiniambia nisiende mtandaoni.
Utapata wanabeba magonjwa huko wakaleta, manake wako umemstiri, hakuna mtu ajue sura yake ilivyo. Wamweka kwa mtandao, mweka kwa nini? Skuli Arabuni kulikuwa kijana mzuri sana akawekwa katika mtandao. Uliona hiyo dunia yao yote ilipiga kelele, kwa sababu ule atafanya watu wengi waingie kwenye madhambi, na wakamtoa kwenye mtandao.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ya nini? Ya hilo tu. Kamche kitu chako kizuri si kizuri kwangu, jua hivyo.
Sasa nakiweka, sijakwambia ukimezee mate.
Kwanza sisi wanawake ni sumu. Sasa ni kama hivyo unasema mwanaume akikoa kwa nini apindua shingo? Ndivyo hivyo. Kwa nini chako kizuri lazima ukiweke? Wacha wasikie, wacha wawaone bahati mbaya mkipita.
Sina ringa mwenyewe, Mungu anibariki. Mungu anibariki mwenyewe, ninapata hela ninakwenda zangu Dubai. Ninapata mume mwanangu mashallah.
Ndio mweke pale, kesho kutwa ndio waleta hiyo talaka. Manake hata mimi sintamuona, namtaka na kati ya mimi na kila mtu ana ujuzi wake.
Kweli? Na macho hayana pazia.
Na kati ya mimi na wewe kila mtu ana mapishi yake. Wali ni mmoja, mchele ni mmoja, akimapishi mbalimbali.
Tofauti.
Nikisha kuja kumpikia wali wangu akiupenda kuliko wewe, talaka.
Lakini mama, itategemea Kamche kupika wali wa nazi uko sawa.
Jumbe.
Mwamkondo.
Mama kona jumbe. Pius Kamita anasema Kamche heshimu ndoa, la sivyo utakuja hapa mtandaoni kutuambia penzi lishavunjika.
Tena huyo.
Renson Katana anasema wakati ulikuwa peke yako nadhani haukufungwa na pingu za ndoa. Sasa hii uko mikononi mwa mume naye mume kadhalika. Sasa mnatawaliwa na kia. Okay, ujumbe wako hatujauelewa vizuri Renson. Aha. Mwangi Kelvin, ukiwa peke yako ulikuwa unauza sera zako na zikapata mshikaji. Sasa nimekuoa, unatafuta nini tena?
Nini sera gani?
You can only be a motivator speaker now.
Kamche, kuna mmoja hapa amenifurahisha sana. Anaitwa Hussein Magangi. Kamche Menza, wewe una mafunzo mazuri kwa wanandoa. Mumeo lazima umridhishe. Ukimwachia saluni alafu akikulwa uanze kulalamika. Alafu kuna mmoja hapa anasema haki volume iko tu sawa kudzacha. Mwingine hapa anasemaje katika ujumbe? Ngoja, anakuzungumzia wewe tu Kamche.
Okay.
Anamzungumzia mama. Anasema mama pale uliposema kwamba mume akija nyumbani mtoe soksi, mkate kucha, msugue miguu, alafu Kamche nao uliza asuguliwe miguu ya nini? Sasa kuna moja hapa mama anakujibu wewe. Sijui anakujibu wewe ama anamjibu Kamche. Anasema kwamba hayo yameandikwa katika kitabu kipi katika Biblia?
Ehe.
Yepi?
Ya kusuguliana miguu. Na mimi nitasuguliwa ama namsugua yeye peke yake?
Alafu kuna mmoja Kamche
Katika
Atakusugua.
anakuuliza swali. Wewe Kamche Menza, unataka kuharibu na venye nasuguliwa?
wimbo ulio bora.
Shukuru Mungu kama pata kukusugua, shukuru. Manake hapa kwangu mambo no.
Kamchangu.
Alafu Kamche anakuambia Richard Kiru, hebu weka wewe uweke hiyo design kwa TikTok akuone.
Roger Sokola anasema nakubaliana na babu kabisa, wanawake wenyewe kwa wenyewe wana suluhisho lao. Sisi wanaume ni kama giza na mwanga, wachache zaidi wanaweza watatu.
Ni kweli.
Hai.
Hatujapata kauli ya babu tukimalizia.
Mimi nasema hivi, maanake talaka kwangu naona ni kama tunasema kwamba tumeshindwa kabisa kabisa kutatua lolote. Na kulingana na mimi hakuna jambo lisiloweza kutatulika.
Kwa ndoa. Na
Hamna. Ni watu kuwa na subira katika kuvumiliana. Unayachukulia namna gani mapungufu ya mwenzako unapoyaona? Na unapoyaona mara ya kwanza unayazungumzia ama unasema tu acha tu, acha tu, yatakuja mtokea puani. Unafanya kila mtu ana upungufu, unauchukulia namna gani? Ni kitu ambacho unaweza ukasaidiana na kikarekebika ama hapana. Lakini wakati watu wana ubinafsi, mtu hajali. Kama ajali sema shauri yake bwana, kama yeye nilimuoa mwanamke, kama nimemuoa mwanamke alafu ameshindwa kutekeleza jukumu lake kama mwanamke, basi potelea pote.
ajali. Ajali ubinafsi, ubinafsi hawajali.
Hivyo ni kutokujali, kalizungumzie. Kwa hivyo talaka ni dhihirisho kwamba tumeshindwa kabisa kudhibiti penzi, na ni kama tunasema kwamba hakuna jambo lisiloweza suluhika. Kwa hivyo mimi talaka simo na siipendi.
Aya, naona kauli yako ya mwisho inakubaliana na Nikirono hapa, anasema inabidi watu wavumiliane, uliingia na miguu yote miwili hadi kifo. Musahau anasema nawapata nikiwa Likoni ndani ya Mombasani. Huyu babu wa Kasiaka kashaimaliza hii mada, ila Kamche ni mbishi wa asili.
Anamsaidia Boni.
Tutuzie hapo hapo kidogo Kamche kabla kwenda mbele. Tunaarifiwa kwamba tunaungana naye mwanahabari wetu Regina Manyara ambaye yuko katika ukumbi wa kimataifa wa KICC. Labda tu kwa dakika kidogo aweze kutuelezea hali iko vipi, na kama tulivyokuambia ni kwamba hii leo ikiwa ni siku ile ya faragha ya data, Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto anatazamiwa kuwa mgeni rasmi katika ukumbi wa KICC, ambapo kama tulivyokuambia serikali yake ya Kenya Kwanza iko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya masaa 24 yako kidijitali. Hivyo hii leo basi watakuwa wanaangalia maswala ya privacy ya data katika ukumbi wa KICC. Labda tu twende KICC ambapo mwenzetu Regina Manyara yuko pale, tujuze mawili matatu. Regina, endapo unanipata, hebu tuelezee kuna nini kule.
Asante sana, Rashid. I'm Regina Manyara. We are coming to you live from the Kenyatta International Convention Center, where we're having the International Data Privacy Day 2023. This is a convention that has been running from the 24th of January all through to the 31st of this month. And here today is the culmination of this particular conference that has brought about together, government as well as private sector stakeholders to just discuss on the way forward when it comes to data protection. This year's theme is promoting data privacy in a digitally transformed economy. And the question is, since the enactment of the Data Protection Act of 2019, what inroads have been made to secure data as well as use this particular data to inform government policy? Some of the areas that the Data Commissioner is going to be highlighting today, where we're expecting President William Ruto as a chief guest, is going to be how are we going to use data protection, or how is Kenya going to be using data protection to tackle the issue of transform agriculture.
Talking about agriculture, this brings into the fore the issue of food security. Food security has been an agenda from the previous government to the Ruto administration. At a time when the country, at least 23 counties are tackling issues of drought and malnutrition owing to climate change. Further on, data protection. How is it going to play a role in transforming MSMEs? The Ruto administration came into office on the economic card, the bottom-up economy card. And looking at where we are right now, MSMEs are likely to play a big role in leapfrogging the country's economy post-COVID and even to recovery. So this is one of the issues that the data commissioner is going to be, demystifying or unpacking how data protection is going to adequately play a role to ensure that the Jua Kali sector is, planned for when it comes to government policy. Further on, the issue of public finance and primary health care. Right now, we have proposed bills with NHIF and the UHC, and the data commissioner has been widely speaking about why data is important to inform policy and regulation when it comes to the delivery of health care. Also, we're going to be looking at land settlement and housing. Rashid, if you remember, some years back, we had the Lands Ministry actually take on digitizing data to enable transparency and also accountability in as far as matters of land is concerned. Then the digital highway and the creative economy. Right now, people are using the social media to make money. I'm sure you're on TikTok, you're also on Instagram, and this is a niche that the government intends to capitalize on. In the last financial year, we're looking at the 2020, 2019, 2020, and even 2021, 2022. The taxman also tapped into the digital economy, introducing a digital service tax. So Rashid, this morning, in the next few hours or so, we're expecting President William Ruto, who is officially here for this particular conference, to look at inroads that have been made since the enactment of the Data Protection Act of 2019, and also look at the challenges that data processors are going through. Some of the challenges that have already been highlighted in the course of this particular conference is the cash crunch that these data processors are going through, and also the lack of awareness among the public in regard to matters of data. So the question is, Rashid, are you sure that the data that you have so far shared, maybe with your service provider, your insurance, is safe? These are questions that are going to be put into perspective in the culmination of this particular conference. But for now, we hand it back to you. We'll be keeping tabs on what is going to be happening live from the Kenyatta International Convention Center.
Shaka, shukran sana Regina Manyara, nimekupokea katika njia iliyo mufti. Hata mimi nikitoka hapa nitakuja hapo KICC pia nijue, je, kweli ile taarifa ambayo nimeipeana kwa wale wahusika mbalimbali, je, iko salama? Mtazamaji, mambo ndo kama haya, na kauli mbiu kama ulivyoweza kusikia Rais William Ruto akisema punde tu alipoapishwa na kuingia mamlakani kwa rais wa tano ni kwamba sasa huduma zote nchini Kenya zitakuwa kupitia mitandao ya kidijitali. Msikilizaji, na hizi huduma lazima kama wewe ili upate hizi huduma lazima kuna taarifa lazima utakuwa umeiweka pale, na Regina ameweza kuzungumzia masuala mengi tu sana, ikiwa ni pamoja na swala zima la NHIF, Universal Healthcare. Lakini mtazamaji, kwa nini tuandike na mate? Yupo pale KICC, baadaye tutakuwa tunakupeleka pale, tunajua mengi, lakini kwa sasa mwelekezi wetu Fadhili Athman anatuambia kila mtu ana sekunde 2 kuweza kutamatisha. Mama, sekunde 2 tutamatishe.
Mimi nafurahia Kudzacha ina mashabiki wengi sana, kwa vile kizazi cha sasa hawana wapitii kwa masomo ama wapitii kwa manyakanga ama kwa mashangazi kuwafundisha mambo mawili matatu. Ningependa waangalie Kudzacha bure tu, free. Watatoka na mema na mengi ya kuwasaidia. Na kama wewe umepitia na unajua, tutizame pia, utapata mawili na wewe pia tutumie, utupe mawili tujue, manake hakuna anayejua, sote hatujui.
Asante.
Kwa hivyo ni kupeana tu fursa ya kuelewa na kusikia, na tushikilie nyumba. Dunia hii haiko nasi, kuna maradhi ya kila aina, ujue hivyo kila leo, na kuna watoto wadogo unaweza wawacha, utaachia nani? Na la pili pia hii mitandao, nafunga na mtandao tafadhali.
Asante. Asante mama kwa sababu ya muda.
Mtandao haraka haraka. Mtandao ni wa kutafuta kazi, ni wa kuuza bidhaa, Ni wa kujijulisha, utizame kuna shule ya manini, si ya kubwaga mambo yako ndani ya nyumba au mambo asiri.
Shukran sana Babu, sekunde 2.
Mimi nasema usihofu kukabiliana na matatizo ya ndoa, maanake unapoogopa kukabiliana na jambo basi ndio unakosa ujuzi wa kutatua jambo lolote. Talaka ukutia tu hofu kwa sababu ni imetajwa kuwa ni mbaya, lakini ukiangalia kwa makini unaweza kukabiliana nayo.
Mtazamaji, mimi nitamalizia na nukta moja tu. Kila unachofanya hakikisha kwamba unazingatia maisha ya mbele na wale ambao wanakutegemea. Mtazamaji, mtatuia radhi kwa wale mashabiki wa kipindi Mashavu Mashavu kutoka Pwani, leo hii hakitakuwepo kwa sababu ambazo zisingeweza kuepukika. Kwa hiyo hadi Ijumaa ijayo tutakapokutana kwenye kipindi kama hiki, kabla kumpisha Kamche kutufungia daluga, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Na mimi Rashid, kuna jumbe moja hapa ambayo imenipunga sana, sitaki kukosa kuisoma. Ni anajiita Kanye East, anazungumzia ile swala mama alikuwa amezungumzia kwamba mwanamume sijui mkande miguu, sijui mkate kucha. Yeye anasema such stories attracted me to marry, yani zilimfanya atamani kuoa, but later I realized things are different kwa ground. Sasa sisi hapa kazi yetu ni kukutoa taka masikioni. Umesikia mafunzo ya babu, umesikia mafunzo ya mama. Hawa ni washauri wakubwa sana. Hata sisi wengine wetu acha vile tutamani kupinda shingo, lakini mara nyingine tunasema mwelekeo ni huu mmoja na tufuata la moja ni la moja. Kwa hivyo mimi ni Kamche Menza, tupatane Ijumaa ijayo. Kwa niaba ya wote waliokamilisha kipindi hiki na kutakia wikendi njema, tupatane wikendi Ijumaa ijayo. Kwa heri.